To a world of beauty and elegance, where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need. From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a handpicked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way. But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road adjacent to Kenyatta Avenue on your way to Tidies Hotel, or Carnation Building along Mosque Road opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics. And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life.
Our dear and everlasting Father, we come before you this morning.
Nakuru.
We want to say thank you, O God, for giving us and grant us an opportunity, O God, to be here today, Jehovah Father. We pray for our viewers back at home, at their workplaces, wherever they are watching us from, O God, that you may continue, Jehovah Father, giving them, O God, the protection that they need, Jehovah Father. O God, we speak your blessings upon our lives and each and every viewer, Jehovah Father. Whoever is believing you for an opportunity, Jehovah God, we pray, Mighty Father, that you may open up doors for them, Jehovah God. And it's in the mighty name of Jesus Christ we do pray and believe. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Good morning.
Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good. The weekend was quite challenging, but I thank God we have seen another day.
Yes.
Yes.
A very warm good morning to our viewers back at home, and welcome to today's program. Today is on a Monday. It's actually Monday.
A chilly Monday. Yeah, as you can see, those people who are out there, it rained yesterday evening, and I still have some coldness in the region, in the area too.
Yes.
Yeah.
Yes, and to those who are watching us, welcome to today's program. My lovely and beautiful name is Grace Njeri.
And my name is Nyongesa Derrick. Let's go together because today we have some newspapers and some top stories that we will be discussing in order to know what is happening in our country, in our entire, entire country, and also across our borders. Yeah, majirani zetu pia tutakuwa tunaongelea kidogo kwa sababu hii wiki ni wiki ya tax, new tax in town, na tunaambiwa kwamba lazima tutakaza mshipi.
Yes.
Yeah.
Before tuingie kuhusu katika the tax, let us get to hear from the word of today.
Yes.
Comes from the book of Isaiah chapter number 40 verses 31, and it says, But those who trust in the Lord for help will find their strength renewed. They will rise on wings like eagles. They will run and not get weary. They will walk and not grow weak.
Yes.
Those that put their trust in the Lord. Si kwa binadamu, but put their trust in the Lord.
In the Lord.
They shall be renewed their strength daily.
Yes.
Hawatapata nguvu kwingine. But if you trust in God, your strength will be renewed daily, and you will rise, your wings will rise like an eagle, and you will run and not get weary. Hautachoka.
Yes.
Kumbuka kuna wale ambao wanatafuta, they believe in people, but they get tired so fast.
Yeah, people get tired. Alafu pia unapata kwamba there comes a time when you are in need of something and maybe your friend disappoints you.
Yes.
Yeah, people will be there, but they will not be there for you anytime or always. Yeah.
Yes, that is our Bible verse of today, Isaiah chapter number 40, verses 31. And if you are watching us for the first time, tafadhali You can share this live video or you can mention people hapa hivi katika the live video through the comment section. Mamlaka TV is our Facebook page and all other social media platforms that you are watching us live from. Pang 146 is our channel number, Nakuru and its environs. Na pia if you are watching us via YouTube, karibuni sana and welcome, as this is the best way of starting your morning.
Yes. Alafu pia kuongezea kwa ile verse yenye ambayo tumesoma asubuhi ya leo. There was a time I was in hospital back then. Then one of my friend was calling me to ask me to pray for him because he was also sick. Remember, I am in the hospital too, but my friend is calling to ask me to pray for him. Na ikakuwa quite challenging. Then I was like, so sometimes it reaches a time when you find that people who reach out for help might not know when you also need some help too. Na ikabidi tumeombeana, but hakujua nilikuwa hospitali. Then wakati alipata nafuu nikamwambia, by the way, that time you called, I was also in hospital and I was feeling like this and this. Akaona yenyewe it's good to pray for each other. Hata kama wanasema friends will be there, you also have to trust in the Lord. Don't just trust in your friends, kwa sababu unaweza pata yule mtu ambaye unamtrust, you trust him aweze kukusaidia. Na unapata kwamba kumbe pia yeye yuko na mahitaji, si kwamba yeye hawezi kukusaidia, ama unapata pia yuko na mahitaji. Ndio maana Biblia ikatuambia kwamba siku ya leo let us trust in the Lord, kwa sababu atakuwa anatubless abundantly.
Yes. And the Bible has specifically told us that you trust in the Lord, not on men, not in any other thing. At some point, we as humans tumekuwa tukijitengenezea tumiungu. And those who don't trust in the Lord, tumekuwa tukiona katika Biblia some instances for those people that never trusted in the Lord, what happened to them?
There was a punishment, not just a punishment, but those people perished. Yeah, unapata kwamba those people who came to challenge the prophets of God too, they end up perishing. Yeah, wanaangamia tu all of a sudden. Like, ukiamini Mungu, make sure you trust in him with all your heart. Usikuwe like unasema no, you know these things people say this God, alafu unasema kwamba they haven't seen him. Lakini ukiamini ya kwamba Mungu yupo, utakuwa unaona mambo yanakuwa shwari sana pande yako.
Yes. And just to mention that we have varieties of hapa hivi katika studio yetu tutakuwa tunafika katika duka zetu za siku ya leo. We have Nakuru College of Commerce and Hospitality, we have East Africa Cosmetic, we have Eastline Enterprises, and also we have the books hapa hivi katika studio yetu. And pia usisahau tuko na The Curtain Shop Nakuru. Tutakuwa tunafika katika duka zetu in a little bit, but meanwhile pia tuko na gazeti ambazo tuko nazo hapa hivi katika studio yetu. Tuko na The Daily Nation and the Standard newspaper, and we also have the digital newspapers whereby we will be going into them tujue what is happening. But meanwhile, let us take a short commercial break. Tunarudi baada ya muda usio mrefu tukiangazia what is happening katika gazeti zetu.
Welcome to the Curtain Shop Nakuru, where beauty meets comfort and dreams of a perfect home come true. At the Curtain Shop Nakuru, our exquisite collection of curtains, pillows and duvets is designed to breathe life into your living spaces. Our curated selection of premium fabrics lets you explore endless possibilities to complement your interior design. Whether you're looking for contemporary minimalism, timeless classics, or bold expressions of creativity, our expert team of interior designers is here to guide you. At the Curtain Shop Nakuru, we are more than just a store. We are your partners in designing a haven you love coming home to. Visit our showrooms today at Barnabas Victory Building and Barnabas Center along Sawa Road, next to Witters Building. For countrywide delivery, call us on 0712 465 695 or visit our social media pages, The Curtain Shop Nakuru. The Curtain Shop Nakuru, where every stitch we weave tells a story of comfort, beauty, and cherished memories.
Yes, that has been the Curtain Shop Nakuru, where tunakuambia kwamba wakati wa ama msimu huu wa kijibaridi tunasema ukaweza kufika pale na Nakuru ama uweze kufika The Curtain Shop Nakuru uweze kujipatia bidhaa kama vile bed sheets, rods, curtains, pillows and mosquito nets. Uweze kujikinga na mbu ambao wanasambaza ugonjwa wa malaria. Now, Grace.
Yes.
The weekend has been long. Mambo mengi imefanyika na watu huku nje wanalia about the new tax. Napata kwamba katika gazeti la The Star ambalo nitakuwa naanza nalo asubuhi ya leo, the digital side, tunaangalia bodaboda, the boda bodas pia wameweza kufikiwa.
Now, talking about the new tax scheme ambayo imeweza kuimplementiwa about ama tuongelee mambo ya mafuta, tunapata lita inatoka at 211 shillings. How will it be affecting our economy?
Katika the new actually nimeona kuna some imementioniwa that they should return back the subsidies.
The subsidies, yeah.
But kulingana na mambo vile ambavyo zinaendelea, tuliona ya kwamba pia Moses Kuria kuna maneno ambayo aliweza kuongea pale na akasema come February itakuwa inagonga 300 mark hapo hivyo.
Talking about Moses Kuria, mi kwanza hiyo story ningependa tuongelee in the next hour kwa sababu ni mambo mengi nafaa tujadili, lakini nikirudi sasa hapa kwa upande wa mafuta, actually mafuta ikienda at 210 shillings. Sasa wale watu wa kutuma fare sijui kama watakuwa wanapandisha
Itabidi umepandisha hadi nyinyi fare. Lakini kama wewe ni wa kukula fare, tafadhali urudishe pesa ambazo unaweza kula vizuri.
Na hiyo uchumi itabidi sasa tu shift turudi kwa baiskeli, kwa sababu baiskeli tunatumia for the short distance, tutumie baiskeli ili tuone like unajua hii maisha kama huwezi kuwa na plan B, then
So plan B ni kutumia baiskeli.
For the short distance tutumie tuwa promote.
From the Mulembe Nation tuna understand ya kwamba mnapenda baiskeli sana.
Lakini no, sometimes not just from the region where I come from, but we also have to embrace these things.
But
Those people unajua hao ndio hawezi pandisha bei. Bei yao huwa inabakia pale pale. Labda upate kama ni msimu wa mvua ama jioni, wakati wako katika harakati ya haraka haraka, yani wanataka wapite wakienda another area, waone wanafika haraka sana, ndio wanapandisha na wanapandisha na 10 bob shillings, kwa sababu hapa kwa watu wa baskeli they use energy. I'm not saying that ninawa ama nimekuwa ninawa discourage ama nini, nawaonea nini, wanaona ya kwamba nimewachukulia vibaya, lakini I'm trying to say wakati ambapo unaona hiyo distance imekuwa ndefu and you are spending a lot on fuel, kwa sababu watu wa pikipiki watakuwa wanapandisha bei hiyo nayo ni it's a must, watakuwa wanapandisha bei.
But tukiongelea kuhusu the cost of fuel, earlier this month and last month tulikuwa tumeona the electric vehicles ikiintroduciwa. Maybe it will change the cost of living katika nchi yetu ya Kenya.
Before we implement kitu, lakini lazima ukuwa umeangalia how it will impact the economy too. Yes, lakini hayo magari ambayo yanatumia stima yatakuwa yanasafiri for how long? Utapata kwamba pale ambapo utakuwa unaelekea labda pia hakuna station ya kucharge, maybe hiyo gari iweze pia take some time, na itakuwa ina charge for how long? Inachukua muda gani kucharge ndio iweze kujaa? Ama pia kuna zile tumeweza kuambiwa pia zinatumia gesi pia. Zinatumia gesi. Kuna magari pia yanatumia gesi. Hey, sasa haya ndio mambo ambayo nataka tuzungumzie asubuhi ya leo, kwa sababu kumbuka hapo awali tulikuwa tumeambiwa kulikuwa na pendekezo kwamba ikifika ni wakati wa bei ya kusafiri, waziri wa barabara pia atakuwa anaamua ni bei gani Yeah, atakuwa anaamua kutoka Nairobi mpaka Nakuru itakuwa ni shilingi ngapi.
Kipchumba Murkomen.
So how will that be affected?
Hata usisahau kutoka Nairobi hadi Nakuru, tunaangalia pia the local travel.
Yes.
Kutoka, for instance, tuseme kutoka Barnabas hadi town, kutoka Mzee Wanyama hadi town. We need to check also katika sekta za matatu katika kaunti zetu, tujue ya kwamba bei iko vile vile ama kwamba bei imepanda.
Matatu pia. Imeweza kupandishwa.
But if you're in those areas, tafadhali comment section yetu, it's wide open. You can interact with us and tell us the prices of transport kuanzia wherever you are from your destination to town. You can tell us the fair price pale hivyo katika mitandao zetu, that is Facebook. But meanwhile, acha tuangalie katika gazeti ya The Star. We know what is happening katika gazeti ya The Star. Nimeona mambo yanazidi kuchemka katika gazeti ya The Star.
Yeah, mambo yamechemka sana.
Na nimeona story ya Maina Njenga somewhere, but tutakuwa tunaingia katika story ya Maina Njenga in a few bits.
Yeah, on the Star newspaper, our headline is Rogue Boda Bodas. That is tough new laws on the way. That story is on page number 4. Heavy fines and jail term for overloading, riding on pavements and wrong side of the road. Kumepanda.
Actually, they need it. Kwa sababu the boda boda sector imekuwa very bad. Wamekuwa one of the sector ambayo they have the worst discipline. Because these are the people ambayo they don't wafuati traffic rules. Ukiambiwa mtumie helmets, mtumie reflectors, they don't do that.
They don't do that, yeah.
So if the implementation of the new laws itasaidia, well and good.
Now, I was thinking of a scenario whereby you find a boda boda who is told that he must carry a one passenger. Alafu unapata kwamba mahali ambapo anaenda ile bei ya mafuta na vile tunaambia pia mafuta imeweza kupanda. Akibeba mtu mmoja kwa bodaboda yake, will he be earning or making losses?
Kwa sababu kwa hizo rules tukiongelea mambo na ku riding pavements na pia ku overside ama ku overtake, yes, there must be taken to action.
Hapo hivyo
Lakini upande wa kubeba passengers, how will it be?
I think most of the sector ya the boda bodas wamekuwa waki overload people. Because boda boda inafaa kubeba at most two people nyuma, including the driver, that is three people.
At most,
But unapata imebeba watu wa sita ama watano kwa boda boda moja.
Yeah, three people. Boda boda moja.
And these guys, they have not worn any protective gears. Hawana helmet, hawana reflectors. Kuna hizi gears za miguu hawajavaa. But now in case of any accident, what will happen?
Yeah, na unapata kwamba wakati walikuwa pia wameimplement laws ya kwamba waweze kuchukua ile wanatuambia kwamba waweze kuchukua cover ya the passenger, Insurance cover, waweze kuona ya kwamba in case of any accident yule abiria ambaye wamekuwa amembeba anakuwa catered for, anakuwa like anapata matibabu.
Insurance covers.
Wakakuja wakacomplain, wakasema kwamba hata ile pesa kidogo ambayo wanapata kwa siku, unapata labda kwa siku mtu amepata 2000 ama even 1500 shillings, alafu that cover, insurance cover, it cost 30,000. Unapata kwamba they were complaining that that is very high. Lakini ukiangalia tabia ya bodaboda pia, I think we must come in, zile laws zikuwe implemented, tuone ya kwamba tunaweza kureduce the number of accident kwa barabara zetu. Yeah, that is that story.
That is, Hiyo watakuwa wameweza ku save a lot of things kwa sababu unapata there is so many unprofessional motorbikes riders ambao mimi leo nikisikia leo bidii nataka kuingia nimeona tu sekta ya bodaboda iko na pesa. Acha sasa nijifunze nisiende shule kupata license ya bodaboda.
Yeah, by the way,
Nachukua bodaboda ya rafiki yangu, tunajitrain kwa neighborhood.
Yeah, and that has been the challenge, yeah.
Unapata hiyo inakuwa changamoto ambayo it's very hard to overcome kwa sababu unapata most of these accidents, unapata huyu mtu alikuwa the wrong side na is not a professional driver.
You know, oh, actually umeongelea that story. I remembered one day I board a boda boda. Kuboard nikasema niende from one place to another, nikakuwa natoka free area nikaelekea upande wa Green Estates. Nikafika like msee wa bodaboda venye alikuwa amenibeba, ilibidi nimeshuka because that man was chasing time afike ili arudi achukue another customer.
Achukue Customer mwingine.
That speed he was using, nikasema hapana, let me just stop from here, I will pay you the amount and then you'll just continue. Unapata kwamba pia hao watu ukiulizia, ukifuatilia, utaona ya kwamba hakuenda driving school kwenda kujifunza.
Hana driving license.
Yeah, hana driving license. Like those things inafaa pia ziweze kuangaziwa, uone ya kwamba hata kama kutakuwa na ile, unajua ni vizuri kufunzwa kitu kuliko like wewe mwenyewe unajifanyia ama umefunzwa, yes, from your friend, yes, amekufunza, umejua, lakini we have some safety ama rules ambazo zina govern kwa barabara, unafaa kufuatwa. You as a bodaboda rider ukiwa pale nyumbani, like how do you overtake, how do you carry your passenger pale kwa barabara? Are you those ones wenye wakiendesha pikipiki lazima ama huwezi ona mbele? Unajua unabebwa na pikipiki then hata huwezi ona mbele kwa sababu that speed, your eyes zinatoa machozi like
Oh, sijui kama ulipatana na hii meme ya a conversation with a nduthi man. Ukiwa pale hivyo nyuma jaribu converse na msee wa nduthi lakini hamwezi elewana.
Amuelewana, Nasema hey, nakwambia mimi nilimfanyia kila kitu.
Ile speed ambayo ameenda.
Then you're like, how now, eh? Inakuja aje? Wewe unamwambia try to reduce the speed, anakwambia mimi nilikuwa nimemnunulia kila kitu, nikamfanyia mpaka budget. So like those people pia kwa barabara, ukiwa kwa barabara, be focused, akili yako ikuwe pale, tusikue like hizo ndo zinaleta nao accidents.
True.
Kwa sababu kama hautakuwa akili yako, your mentality is outside on the road, ama hiyo pikipiki ambayo unaendesha, na sio watu wa pikipiki peke yake, hata pia wa tuktuk. Yeah, sio wa pikipiki peke yake. Okay, talking about that story, that story is on page number 4 and 5, and we also have a top Ruto to top guns under fire as cost of living soars. That story is on page number 6 of the Star newspaper. And we also have a was hospital boss poisoned before being stabbed? That story is on page number 2. We have stories there. We also have Shujaa upset SA to qualify for 24 Paris Olympic.
Nitakurudisha hapo nyuma kwa story ya US ya the murder. Was hospital boss poisoned before being stabbed?
Yeah, the murder case. Yes.
Sijui kama ulikuwa umesikia kuhusu kifo ya mwanafunzi pale hivyo Daystar University.
Yeah, I heard that story and nikawa nasema mbona tunaelekea wapi as a nation, tunaelekea wapi?
Daystar University, Jerono was murdered there. And it was just 4 days after she was admitted as a fresher at Daystar. And maswali ambazo tunajiuliza ni kwamba what happened to Jerono?
What happened?
And why did she got, mbona aliuliwa? And she was stabbed at her chest, and more stories on that. Will be taking a quick review on what happened during at that time. But Daystar University have reached out to the parent and they have said wata refund pesa yote.
Watarefund pesa yote.
The school fees ambayo walikuwa wamelipa, every expenses they incurred while they were admitting their daughter in the school, they will return each and every money ama cent. But now the question is, what is Daystar? Did they know what happened really?
Now, yeah, that is the question we should be asking ourselves, kwa sababu when this institution comes in kusema kwamba now they are refunding the expense ama the amount of money the parents spend, hiyo ni kumaanisha, kwa maoni yangu, there must be something fishy that was going on.
Yes, and that happened during the freshers bash ambayo ilikuwa pale hivyo katika shule, ambayo Jerono alikuwa ametry ku reach out with the parents, with the mother, akamwambia mimi nataka kwenda nyumbani because kuna bash and I'm not comfortable. Then the second call that Jerono made, alisema ya kwamba she's going to stay kwa sababu hana enough money ya kutravel.
Enough money.
Then the third call is when the mother received, whereby she was told to come to school, it's an emergency. But now we'll be checking to know what had really happened at Daystar University and why was Jerono murdered 4 days after she was admitted at Daystar University. The same story iko hapa hivi ya the murder, that is on page number 2 of the Star newspaper, ambayo Derek alikuwa anatuambia. Was the hospital boss poisoned before being stabbed? That is the question whereby everyone is asking. At the Nairobi Hospital Finance Director who was killed in his house did not fight back as he was being stabbed 25 times.
25 times. Hiyo actually mimi hata mimi nimeweza kusikia vibaya. I felt bad kwa sababu visa kama hivi zikiweza kutokea, like what could be the reason? Kwa sababu huyu ni boss kwa hospitali. There, kama kulikuwa na kama pigano ama kutoelewana baadhi ya viongozi hawa, kwa sababu kama mtu kama huyu akiweza kupigwa 5 times, 25 times part, nitasoma tena tuweze kupata kwa undani zaidi. Wanasema he was being stabbed 25 times. Postmortem results show it is unusual for one to fail to react to such infliction. Unapata kwamba hata pia yeye hakuweza kujizuia. Like unaona sasa mwili inafika mahali inazoea sasa. Na for these things I think how are we going to, ama tuone ya kwamba the security system are installed, tuanze kuona ya kwamba wewe Grace ukiwa kazini, how is your safety? How is your safety?
True.
Wewe unaona ya kwamba ama uko kazi kwa sababu umekuja ku make money alafu uenda, how will it be? Kwa sababu kama mambo haya yanaweza kutokea mtu akiwa kazini, then kumaanisha we are heading to the wrong direction.
Very true.
Yeah, kwa sababu mambo haya kando na kuwa ni ya kustajabisha ama kughadhabisha katika jamii, pia inafaa pia tuiweze kujiangalia pia. Be your neighbor's keeper, your friend's keeper tu, uweze kuona kwamba kitu kama hiki kiweza kutokea, how ama environment inakuwaje? Like Grace, kitu iweza kufanyika hapa saa hii, ni watu wangapi watakuja kuona kwamba wanakusaidia? Watu wangapi watajitokeza?
Yes.
So that story is on page number 2 of the Star newspaper, na tutakuwa tunaiangazia kwa undani zaidi tuweze kuona ni yapi yameweza kuangaziwa pale. Then I was reading about the story of the Shujaa upset SA to qualify for 24 Paris Olympics. Ni habari ya spoti pia, na tunaambiwa kwamba Kenya Sevens wameweza kuqualify for the Olympics.
That is a very good news. Kenya, at least a team that will make us proud.
Yeah, make us proud, yeah.
We are not going to talk about the sports, but a team that will make us proud.
You know, when we talk about sports, Kemboi is right there watching us, asking himself, why are you not talking about sports?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
But ni sawa tu.
And there has been a threat of ati Kenya ni mambo ni matatu. That phrase that was being used by the president. Now wanasema
It's been used again katika side ya the sports.
And the sports pia wanasema kwamba maybe the president was trying to mean something about sports on Manchester United. But okay, that we are not going to discuss about that, but let's focus on the newspaper tuweze kuona ni mambo gani ambayo tumeweza kuandaliwa asubuhi hii ya leo. Yes, on the Daily Nation newspaper, no, on the Star newspaper, I have this story where, yes, hapa chini tunaambiwa in Zimbabwe, yeah, on the same story, Zimbabwe on Sunday, scenes of jubilations and emotions were all evident To the Harambee Sports Club as Kenya sailed the automatic slot to the Paris Games next year. Vile tunasema kwamba they made us proud. They made us proud. Na tukasema kwamba that story tutakuwa tunaongelea pia mambo na sport, tutakuwa tunaongelea in the next segment tuweze kuona ni yapi ameweza kuangaziwa pale. On page number 17 of the Star newspaper we also have Maina Karobia, a pioneer, a path, reward, resilience. How resilient are you in terms of tukiwa kazini? Ni vitu gani unaweza withstand ukiwa kazini? Yeah, hiyo ndio mambo ambayo tunaweza kuangaziwa pale. Alafu pia picha ambazo zimeweza kuangaziwa hapa for the main stories we have Ruto to top guns under fire as the cost of living soars. We have the photo, the image of Rigathi Gachagua, who's the deputy president of the Republic of Kenya, and we also have the CS Trade, Moses Kuria. Kuna usemi ambao tuliweza kusikia about kuchimba visima. That story we will be talking about. Alafu kuna CS wa Energy pia and Petroleum, Davis Chirchir. Alafu pia kuna David Ndii. Hao ndio watu ambao wameweza kuangaziwa na picha zao kuchapishwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la The Star. Alafu pia on page number 8 we have Khalwale Malinya village boy who won't disclose number of kids. That story is on page number 8. Khalwale Malinya village boy who won't disclose number of kids. Hiyo ni kumaanisha kuna watoto wengi sana. Alafu there has been a story where tumekuwa tukiambiwa ya kwamba the university education haikuwa haija change this man. Like that culture from the western haija change the senator huyu ya wa Khalwale.
Yes.
Ni Khalwale, Boniface Khalwale. Like ukisoma hiyo jina lazima ukuwe na KH. K ni silent but we focus on the H. For those people who have
Acha bwana itwe Mungu.
Yes, that story is on page number 8, and that's all about the Star newspaper.
But Yes, na tukikimbia katika gazeti la Taifa Leo, ile ndo gazeti ambalo ni la Swahili katika jiji letu ama katika nchi yetu ya Kenya, na tuko na ripoti kadha wa kadha ambayo tutakuwa tunaangazia.
Yes. Yes. Yeah.
Shujaa ndani ya Olimpiki katika ukurasa wa 18 tutakuwa tunaangalia kwa kina huyo shujaa ni nani.
Yes.
COTU sasa pia kugoma kwa ushuru.
Yeah.
Tunakuja katika the COTU. COTU is ina entail the public workers, the public servants au watu wote, nao tunapata ya kwamba wanatuambia COTU sasa pia kugoma kwa ushuru.
Yeah. Yes. Kwa ushuru.
Yes.
Now, this is the question now. You know, this manner, when we talk about COTU, for those people who don't know, Francis Atwoli is the Secretary General of the court, yeah, of COTU.
Francis Atwoli. Yes.
Na tunaambiwa kwamba this man has been seen. Unajua wakati wa campaign he was against the government.
The government.
Now he has joined the government. Na akawa anasema kwamba it's now time we come together. Leaders watafute kama ni mwelekeo waweze kupata kuona ya kwamba nchi inaweza kuendesha. Of course alichukua mkondo mzuri, kwa sababu kama angekuwa bado katika mrengo wa upinzani, labda tungekuwa tunashuhudia maybe katika hii sekta yake, hata kama inakuanga ni international body, tunaweza kuona ya kwamba mambo yanaweza kusafishwa pale. No, what's the take? What's his take kwa upande wa taxation? Kwa sababu pia alisema, alituambia kwamba lazima tulipe tax, lakini hapa pia tunaona maisha yamekuwa magumu sana. Kama mambo hivi ndio tutakuwa tunafanya, mi I will say tutaona watu wakiwacha magari nyumbani.
Yes, that is katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Taifa Leo.
Yes.
Na story nyingine ni bila Faruk huwezi kuingia Ikulu. That is katika ukurasa wa 5 tunaambiwa kwamba kumfikia rais hauwezi kumfikia bila kupitia Faruk, msaidizi wake ambaye anaitwa Faruk.
Yeah.
Na tunapata utekaji nyara Maina Njenga.
Yeah.
Viongozi wa Azimio wafokea serikali kutumia ukatili wa polisi kutisha wafuasi wao, katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Taifa Leo.
Yes.
Chelsea bado jangwani, tutakuwa tunaangalia pale the Blues katika ukurasa wa 20 ambayo tunapata yakataa kupiga hatua EPL baada ya kutoka sare.
Yes. Yeah.
Wakwama nafasi ya 14 na alama 5 peke yake.
Yeah.
Na ninaona ya kwamba kababako hapa na yeye ndio shabiki mkubwa wa Chelsea kwa sababu amevaa blue.
Yeah. Yeah.
Tukiangalia kichwa kikuu ni shoka juu yao. Tutakuwa tunazingatia masuala kamili kwamba what is happening pale hivyo katika serikali and pia Kenya Kwanza, it will only get worse.
Yeah.
That is katika The Standard newspaper.
Yes.
But katika gazeti la Taifa Leo katika ukurasa wa pili tutakuwa tunaangazingatia huenda maafisa kadhaa wa ngazi ya juu wasidumu serikalini au wakahamishwa baada ya viongozi mbalimbali wa Kenya Kwanza akiwemo naibu rais kiongozi na mawaziri wa Seneta Khalwale kumtaka rais achukue hatua kali dhidi ya waropokaji na wanaotepetea kazini.
Yeah.
That is katika ukurasa wa pili, na tunaona kwamba Moses Kuria ako pale hivyo ameangaziwa sana. Tunaona karibu magazeti zote zinaangazia Moses Kuria.
Yeah. Yeah.
Davis Chirchir, tuko na David Ndii, tuko na Wahome, tuko na Ababu Namwamba na pia tuko na Susan Nakhumicha. Hao ndio mawaziri ambao wameweza kuorodheshwa pale.
Yes. Yeah.
Hayo ndio yaliyomo katika gazeti la Taifa Leo. Tufike pale hivyo kwingine tujue what is happening katika gazeti la The People's Daily.
The People's Daily, our headline is Why Kenyans Are Suffering. Why Kenyans Are Suffering. And that story is on page number 4. Kuna mambo ambayo yameweza kuhighlightiwa pale. We have the government has fallen short of money to establish prices as IMF piles pressure on Ruto to cut out subsidies. Naona kwamba nitarejelea nisome tena. The government has fallen short of money to establish prices as IMF piles pressure on Ruto to cut out subsidies. That story is on page number 4 of the PD, People's Daily newspaper. Utapata kwamba wanasema sasa serikali has run short of money. Hamna pesa, pesa haiko serikalini. Ni njia zipi ambazo tutakuwa tunazitumia ama serikali iweze kuzitumia kuona ya kwamba wanaweza kujaza mfuko na pia madeni yameweza kupile? Ni njia zipi tutakuwa tunaweza kuzitumia? Kwako wewe, on your opinion, ni njia zipi ambazo serikali inafaa kuzitumia ili tuweze kuona ya kwamba inaweza kupata pesa kuweza kujisimamia? Okay. Mimi kwangu, kwa maoni yangu nitasema kwamba unaona kuna yale mambo ambayo yanaweza kufanyika katika kaunti. Kando na kulipa tax, kuna mambo pia ambayo tunasema kwamba about privatization. Zile makampuni ambazo zinaweza kujisimamia. Kumbuka hapo awali serikali ilikuwa imetuambia kwamba inapendekeza zile public companies ambazo zinaweza kuwa zimefanyiwa zikuwe private sectors, ziweze kuona kwamba zikifanya kazi yake, that income that ina make, unapata kwamba kuna kiasi cha fedha pia serikali inaweza kupata kutoka kwake. Unajua, tukiweza kuelekea katika ile tunasema tunaelekea nao kwa dates, tunasema kwamba tunakopa pesa zina pile, zina pile, zina pile up. Hapo ndo utapata kwamba wakati tunalipa madeni pia mwananchi wa kawaida pesa zinakuwa zinapandishwa, tunakuwa tunashuhudia kwamba kunakuwa na high taxation, na hii ndio mzigo ambayo tumeweza kujipatia. Tumeweza kuona kwamba Kenya iko na madeni huku nje, na the only way tunaweza kujitoa ndani ni kuona kwamba serikali inapandisha tax, tuweze kulipa, tulipe tax tukia kwa mfuko yetu, ili pia tuweze kujimudu, pia tuweze kujisimamia na tuone kwamba ni vipi tutakuwa tunalipa madeni. Okay, that story is on page number 4 of the PD newspaper. And we also have shilling remains weak against dollar on oil as oil exporting nations reduce supplies, pushing up price globally. That story is on page number 4 of the People's Daily. On page number 5, we have reshuffle clock ticks for CS over high costs. That story is on page number 5. Rigathi fires first warning shot over ministers comments as Mudavadi hints at possible reorganization. That story is on page number 5. Tunaambiwa kwamba kuna reshuffles, kutakuwa na reshuffle of leaders. Na hii pia iliweza kushuhudiwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Kulikuwa na reshuffle of leaders. Tukaona ya kwamba wakati walikuwa na reshuffle wale viongozi, kulikuwa na complaints zilikuwa zime arise. Pia tukaona ya kwamba akawa anabadilisha watu, mtu amesomea taaluma fulani, lakini anakuwa placed kwa field ambayo hajakuwa ama hana information about that field. That story is on page number 5 of the PD newspaper. And on page number 30, we have Man United fans unhappy with poor performance. Are you unhappy without the performance of Manchester United?
Kwa sasa sitazungumzia kuhusu story ya sport, lakini tutakuwa tuna revisit.
Yeah. You know,
Bado tunasema tu, we are still practicing. We are practicing still.
yeah.
And kwa wale ambao mnatutazama, kama camera person wetu ananiangalia zile za macho za ninajua unataka kuongea, but anyway sitaongea.
Hatuwezi ongelea sana kwa sababu wanasema kipigo cha adui wako ni furaha.
Hatuwezi ongea.
Ni furaha sana. So unajua,
Na watu ambao wanaongea wako namba 14 na alama 5.
I was wondering, despite sisi kupigwa ama Manchester United kupigwa, still they haven't made an effort hata kutushinda na points peke yake.
Imagine hata tukiweko Manchester United na Chelsea, kuna venye Manchester United itapiga tu Chelsea, lakini ni sawa tu.
Ni sawa tu, okay.
Acha Bwana aitwe Mungu, lakini tutawapea cereals tu wakule.
We won't talk.
But meanwhile, acha tuingie katika gazeti lingine tujue what is happening.
Okay, before tuingie katika gazeti lingine, hapa katika gazeti la PD, story ambayo ni ya mwisho katika ukurasa wa 6, habari ya mwisho ni about Azimio protest protects Maina Njenga abduction. That story is on page number 6.
Azimio protest Maina Njenga abduction. That is katika gazeti la the PD na gazeti la the Mount Kenya Times. We are getting to see Mr. Deputy President Rigathi Gachagua. Anasema ya kwamba stop the arrogance. Gachagua tells CS Kuria Ndii over fuel increase debate. We are getting to see that Mr. Deputy President, Mr. Rigathi Gachagua amesema ya kwamba stop the arrogance, Mr. Moses Kuria. And it's not the first time tumeona Moses Kuria amekuwa highlighted of him being arrogant katika the medias. But tuna hope na kwamba there's something that will be done. That is on page number 9 on the Mount Kenya Times katika gazeti la The Milima Kenya. President Ruto calls on Starlink to reduce internet cost in Kenya. We'll be checking on that. Remember that kwamba everything in Kenya imeingia katika the digital.
Yeah, the digital world.
So we'll be expecting to know the prices of internet kama zitaweza kurudusiwa.
Yes.
A new bill seeks to resign in a fraudulent real estate developers. Tunafika katika fraudulent land owners pale hivyo katika the real estate sector. We are getting to see on page number 12, one of the real estate agents and companies might find themselves on the news if a new bill seeking to nab their activities is passed into law. That will be a very good move kwa sababu kuna wale ambao they are not legit land sellers. Unapata ya kwamba tumekuwa tukiona one of the companies in our nation zimekuwa katika mascandals moja mbili tatu. And this sheria, it will be a very good law that will be passed pale hivyo. But meanwhile, hayo ndio yaliyomo katika gazeti la The Digital Newspapers. Tuingie katika gazeti ya The Standard and The Daily Nation so that we can know what is happening katika gazeti zetu za siku ya leo. And if you're watching us, Facebook, Mamlaka TV is our Facebook page. Pang 146 is our channel number. Kumbuka ya kwamba this is the best way of starting your morning. Tunakupatia cereals, tunakupatia Weetabix, na pia tunakupatia maziwa hapa hivi.
Talking about Weetabix, I know for those people who have children there at home, for the likes of kina Kababa waweze kubaiwa the Weetabix, yeah, mkiwa pale nyumbani. But meanwhile we are going to take a very short commercial break. Tukirudi tutakuwa tunarejea na yaliyomo katika gazeti zetu za leo, that is the Daily Nation and the Standard newspaper. Usiweze kuondoka, hapa ndipo tunakupatia habari ambazo zinakuhusu wewe kama mwananchi na sisi sote kwa ujumla.
Are you ready to make your dreams of owning the perfect piece of land a reality? Look no further than S-Line Enterprises, your trusted partner in property management and land sales. Nestled in the heart of Nakuru's Dundori Road, just 15 kilometers away from the bustling Nakuru city center, at only 1.29 million shillings, our Lanet Danger project is located less than a kilometer from Danger Center in a serene environment with beautiful blue gum forest cover. At only 995,000 shillings, our Shawa Gisheha project is a haven of tranquility, located just 2 kilometers away from Sobea Center, 700 meters off the Nakuru Eldoret Highway, bearing a touch of nature and lush green gardens with amenities in close proximity. As Nakuru's growth continues, so does the value of your land. Our strategic locations on the major highway ensure that you're not just buying a plot, you're investing in a brighter tomorrow.
For more information, visit our offices on the 5th floor of Highway Towers, Nakuru, room 502 A and B. Call Joseph on 0723 711 074 or Naftali on 0725 386 209. Email mberejoseph08@gmail.com to begin your ownership journey today. Estline Enterprises.
Yes, that is the Eastline Enterprise, and tunakuambia this is your one-stop real estate company ambayo tunakuuzia shamba. If you are looking for a plot in Nakuru County, tafadhali fika pale hivyo Eastline Enterprise for all of your 50 by 100 plots hapa hivi katika mji wetu wa Nakuru. And usisahau ya kwamba title deeds tunaweza kukupatia pale hivyo at Eastline Enterprise, and we are having a very very cheap price ambazo tunauza pale hivyo katika Eastline Enterprise. But meanwhile, tutakuwa tunakupatia more information about the Eastline Enterprise as we continue on with our daily activities. We get to know what is happening katika gazeti la The Standard newspaper and the Daily Nation. And from on my end, I'm seeing Kipyegon closes season on a high. That is on a page number 32 on the sports. Old Museveni rides on past heroics. That is on page number 22. New bill to tame rogue land selling companies. That is on page number 8. Man battles bank powers on auctions. That is on page number 16. And a tale of success from the streets to graduation. We will be getting to see that student pale katika Embu University on page number 3. But the key story today is it will only get worse. We are getting to see the President William Ruto, Trade CS Moses Kuria, and we also have Kiharu MP Ndindi Nyoro. And also on page number 2, we are having MP's big push for technology-assisted conception. That is on page number 2. But more stories I'll be giving you in a few bits. Let us get to know what is happening katika gazeti la The Daily Nation.
On the Daily Nation, we have the top story of our headline is End of an Era. Death of Trade Unions. That story is on page number 6 and 7. And wielding an enormous, enormous power with their sizable constituency, countrywide structures, and the potential to mobilize members on social or political matters, trade unions have always been a thorn in the flesh for successive governments, but not anymore. The workers' lobbies of 2023 have lost their spark and are now a pale shadow of their former self. That story is on page number 6 and 7 of the Daily Nation. We also have on page number 33 the story about sports, the rugby sports. We have Kenya beats Zimbabwe to qualify for the Paris Olympics. That story is on page number 33. About crime, family now demands justice for a girl who found dead at City University. Another story. Now tulikuwa katika kaunti ya Embu. Then we have now another student dead at City University. That story is on page number 3 of the Daily Nation. Tutakuwa tunaangazia tuweze kuona habari hii inahusiana nini ama kwa undani zaidi tutakuwa tunaangazia tuweze kuona. Na katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la The Daily Nation we have ukurasa wa 4 na wa 5 mtawalia, we have cracks in Kenya Kwanza over taxes, cost of living, fuel prices. That story is on page number 4 and 5 of the Daily Nation. Hayo ndio mambo ambayo yanaweza kuwa highlighted from the Daily Nation, na pia kuna habari ambazo zimeweza kuangaziwa humu ndani katika gazeti hili la The Daily Nation. We will be having a look at the Standard newspaper to see what is happening in details.
Yes, on a page number 2 ndio story yetu ya kwanza that I will be taking a look why Suba North MP wants bill on reproductive health passed. We are getting to see Millie says lack of information denied her joy of motherhood. Tumekuwa tukiona some areas, the rural areas, hawajakuwa waki know much more about reproductive health. And tunapata ya kwamba kuna kuwaga na wale village doctors.
Village doctors,
And some husbands prefer their wife giving birth to the village hospitals. And they like pale katika the village hospitals they lack good medical attention, unlike the urban areas. And we are getting to see Suba North MP wants the bill on reproductive health passed. So that hii bill ikipitwa tutakuwa tunajua ya kwamba Watu wako ile side ya the Suba North, they are getting good. Kama ni mama ambaye ako expectant, anapata all the treatment, akienda pale hivyo katika kwa na zile clinics, ameenda pale hivyo amepata the medication ambaye anahitaji.
The treatment, yes.
Kama ni vitamins, hiyo hospitali iko nayo. Kama ni nutrients, ziko nayo. That is katika masuala ya the reproductive health past. Ignorance leads many women to think they are bewitched.
Bewitched.
Yes.
Yeah, you know those stories has been happening in the society. Unapata kwamba we still have those people who believe that they are not, yeah, hawafai kuzalia hospitalini. Like wanaona kwamba it's not from their culture. We still have those people, but now the society, the world has changed. We have to embrace this culture whereby tunaweza kufika hospitalini. Kumbuka hizi ama haya mambo ya kuzalia nyumbani, unajifungulia pale nyumbani, unapata kwamba those doctors, cleanliness inakuwa very poor. Unapata kwamba kuna magonjwa yanaweza kuambukizwa pale wakati mama anapojifungua. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunaweza kusema kwamba it's a good move for the Suba North. Tunaona kwamba wameweza kupata ni kiongozi ambaye ameweza kuwajibika sana kazini na anaweza kuona kwamba pia anawajali kina mama na swala hilo ni la kufurahisha sana.
Yes. And tunaambiwa kwamba the bill says in the event of multiple pregnancies arising out of surrogacy, agreement with all the children born out of the pregnancy shall belong to the commissioning of parents. That is katika ukurasa wa pili wa gazeti letu la The Standard newspaper. More stories on that you can grab yourself a copy of the Standard newspaper to get to know what is happening katika side ya the Suba North.
Yes. On the Daily Nation, on page number 2, we have the WorldCoin stories. Remember the WorldCoin scandal?
Yes.
On page number 2, we have been told US blocked WorldCoin officials arrest, CS says. That story is on page number 2. I will be having a look at it to see exactly what has been highlighted. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki has revealed that the United States government blocked Kenya from detaining American citizens behind the WorldCoin project. Professor Kindiki made the revelation when he appeared before an and the HOC Committee of the Naivasha of the National Assembly investigating WorldCoin's activities in the country. Now, tunaambiwa kwamba ni vizuri sana tunakuwa na tunasema kwamba ni uzalendo. Unaona kwamba baadhi ya wananchi ambao wametoka katika nchi tofauti wakiwa wakipatikana na makosa, unapata taifa lao linakuja linaingilia kati kuona ya kwamba linawasaidia. Now kwa hii scandal ya the WorldCoin na scandal, tunaambiwa kwamba US blocked the arrest of ama the US blocked the WorldCoin officials arrest, CS says. Tunaambiwa kwamba they blocked the arrest of those officials. Na hiyo shughuli vile tuliambiwa na tunaendelea kusema kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao waliweza kujitokeza wakisema baada ya wao kuweza kuwa scanned the iris waliweza kuweza kupata matatizo ya macho. Hiyo ndio mambo ambayo tunaweza kuyapata katika society, our society tunaweza kushuhudia mambo yale, na pia tunaambiwa kwamba we have the story about ama kuna saying from CS Kithure Kindiki, who is the interior CS for the security, na anasema kwamba scanning of the iris is deeply intrusive and experts believe that it has biological consequences that could be disastrous. Na hivyo ndivyo anavyosema, na pia kuna watu ambao nimesema hapo awali waliweza kujitokeza kusema kwamba wameweza kupata matatizo ya macho. Na now the US now blocking the arrest. Mimi kwangu nasema kwamba yes, it's good for the government, ambapo mkazi unatoka nchi fulani, kuna kwamba kunakuwa na support from your government. Sasa hapa mimi nasema kwamba kama hii ilikuwa ni scandal na tunaona kwamba data vile zilikuwa zinachukuliwa haikuwa zinaendeshwa kwa njia ambayo ilikuwa inajulikana na the public, even from the government. Mambo yote ambayo yaliweza kuchukua, how safe are we? Ama wale ambao waliweza kuwa scanned, how is their safety? Ama data yao, the data safety iko namna gani ama iko vipi? Kama hawa pia wataweza kuchunguza na utapata kwamba hizi data kama ziko sawa, basi tutasema ni heko kwao, kwa sababu kama data zitakuwa ziko sawa na wameweza kuzichukua na kufanyia mambo ambayo yanastahili ama kwa njia ambayo ni nzuri, tutasema kwamba basi itakuwa ni sawa. Lakini pia utapata kwamba wakati mwingine shughuli hizi inapoendeshwa na unapata kwamba kunakuwa na mkanganyiko baina ya the two groups, unaona ya kwamba tuna lose that trust from our government. Naona kwamba hata kama uchunguzi itakuwa inafanywa, Utakuwa unajua ya kwamba ama tutakuwa tunajijazia kwamba tunaona ya kwamba hii ni mazoea tumekuwa tukiona na imekuwa ikitendeka, then mambo hata haiwezi kufuatiliwa uweze kujua ni yapi yatakuwa yanatokea baadaye. Okay, that's all about the story of the on page number 2 of the Worldcoin officials arrested, ambapo tunaona kwamba the US blocked the arrest. That's all about the story of the Worldcoin newspaper on page number 2. Let's have a look on the Standard newspaper to see what is happening in details.
Yes, katika gazeti la The Standard, I'm just going to do some briefings hapa hivi katika counties zetu, and we are starting with the Homa Bay County, whereby we are having two die in fight over cigarette.
Yes. Yes.
That is, two fishermen died at Nyangina Beach following a fight over 15 shilling cigarette.
Yes.
That is katika county ya Homa Bay.
Yes.
And katika county ya Kisumu, Kisumu Girls has been closed indefinitely. That is katika county yetu ya Kisumu, and we are getting to see the Ministry of Education and the Schools Board closed the institution to ease tension. The students had boycotted a class. That is katika Kisumu. We're getting to know also in Samburu County, one person has been killed and in a bandit attack.
Yes.
That is, a 75-year-old man was shot dead and two herders injured when armed bandits attacked Pura and Lomolong villages. That is katika county ya Samburu. Also in Trans Nzoia, we are getting to see the county to put up solar water pump.
Yes.
That is a very good initiative pale hivyo katika Trans Nzoia County. Laikipia farmers happy with the borehole project. Laikipia residents have welcomed the plan to drill boreholes to address water shortage. The county government is planning to rehabilitate boreholes and drill 300 new ones in 3 years after acquiring a drilling machine. Now, that is katika county ya Laikipia. And also on other stories, we are getting to see from school dropout to orphan to street boy and finally a graduate. We are getting to know what is happening pale hivyo katika county ama katika sekta ya education, whereby we are getting to see Alex Mwaura wanted and was to complete standard 8 and be a watchman. Alitaka kukuwa a watchman while he was still in class 8.
Yeah.
His family was poor. He lost his mother in 2018, but against all odds, he is now a graduate. That is katika ukurasa wa 3. And also graduates excel despite COVID-19 challenges. That is katika Embu University, whereby we are getting to see that story also. Also on other stories, we are getting to see on page number 5, MPs defend Ruto against Azimio low rating. On that, we are having Azimio's has rated Kenya Kwanza performance 30%, and this is 1 year in leadership. Huh? This is after amekaa katika 1 year in leadership. Azimio have rated the Kenya Kwanza government performance at 30%, whereby we are having to see the exchange rate, the public finance, the budget deficit, the cost of living, the micro and small business landscape, and the reason for the business closures. We are having the education sector, and we're also having the healthcare, whereby we are having to see the collapse of the NHIF. Human rights and police brutality, we're getting to see that, whereby tumekuwa tukiona in the few months ambazo tumekuwa nazo, we're getting to see the corruption, the interference with the judiciary, undermining governance, and also we have the inclusivity. That is katika ukurasa wa 5, whereby the MPs have defended Ruto against the Azimio low rating, and whereby we are getting to see Khalwale wants Kuria sacked over remarks. Tunapata vita baina ya mawaziri zinaendelea bado, whereby we are getting to know that Boni Khalwale ama Boniface Khalwale anasema ya kwamba demanded the removal of the trade CS Moses Kuria and his energy counterpart Davis Chirchir, along with the president's chief economic advisors David Ndii.
Yeah. Yes, yes. Yeah.
Kuria dismissed complaints from the Kenyans regarding the recently announced fuel prices and suggested that those who were unhappy should drill their own oil wells. That is katika ukurasa wa 5, whereby nitakuwa ninaachia hapo kiasi katika gazeti la The Standard newspaper.
Yes, on the Daily Nation newspaper on page number 3, we have students murder raises more questions. Students murder raises more questions. That story is on page number 3 of the Daily Nation newspaper. Tutakuwa naangalia kwa undani tuweze kujua ni habari zipi zimeweza kuangaziwa Humu ndani tunaambiwa kwamba Mary Cherono was killed just 4 days after reporting for first year at Daystar University. Remember that story that we were tackling. Tunaambiwa hapa, now questions abound over the murder of a Daystar University students within institutions premises, with her family demanding answers. Mercy Cherono, who is 18 years old, was killed just 4 days after reporting for her first year studies at Daystar's Athi River campus in Machakos County. She was stabbed in her hostel on September 9. Now, the question that we were asking ourselves, how are we being guaranteed security at institutions? Tunaona ya kwamba hata wanafunzi wakifika pale shuleni, how is their safety? Ni vipi tutakuwa tunaona kwamba hata tukituma wanafunzi kule shuleni, ikiwa ni pale primary level, secondary ama university level ama college level, utapata ya kwamba how will there be implementation of security systems? Unaona ya kwamba wanafunzi wanaishi katika ama hali yao wakijua wako salama pale shuleni. It's now time tuweze kuona kwamba pia serikali inaweza kuingilia kati kuangalia kwamba hata zile shule ambapo ziko katika maeneo ambayo tunashuhudia kama kuna utovu wa usalama, tuweze kuona kwamba security pia inaweza kuwa installed. Tuone ya kwamba pia wanafunzi they enjoy that right of security. Now that story is on page number 3 of the Daily Nation. Nitakuwa nasoma hapa from Mr. William Kanda. They went to university and later to the health facility. No one wanted to speak to them. Later they were told she had died. Ni vipi tutakuwa tunaona kwamba hata kama wanafunzi wako pale shuleni, shughuli ama kama kutakuwa na event ambayo itakuwa inafanywa pale shuleni, wanafunzi pia waweze kuenjoy that right, that freedom of air, wanaona ya kwamba they enjoy, yes. Pia kunakuwa na activities za kuwa welcome shule, lakini we now focusing on the security systems, tunaona ya kwamba wanafunzi they are guaranteed safety while at school. Kuna hapa usemi ningependa kuweza kufuatilia tuweze kuona ni vipi ama mambo yaliweza kuendelea vipi. Wanasema kwamba according to her family, the postmortem report showed that she died of a 14 centimeter deep knife wound to the heart. It's still unclear whether she died at Shalom Hospital, a nearby health facility where it is said that she was rushed to for medical attention on Saturday. Villagers in Kapsait in Elgeyo Marakwet County were thrown into mourning as she was laid to rest. Tunaona kwamba the postmortem report inaonyesha kwamba aliweza kudungwa kisu katika upande wa roho, na tunaambiwa kwamba nao kama ni kudungwa alidungwa kisu. Was that an affair about relationship? Hayo ndio maswali ambayo tunaweza kujiuliza. Alikuwa stabbed kwa sababu it was relationship issues, ama kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale kando, ama kulikuwa na usemi, ama mambo yaliweza kufanyika pale. Tunaona kwamba wacha familia ikaweze, habari hiyo ikaweze kuchunguzwa, mambo hayo yaweze kuchunguzwa, tuone ya kwamba familia inaweza kuridhika na pia wanaweza kupata mwelekeo ama kuona ni vipi watakuwa pia wanapata fidia kutokana na kifo cha mwanafunzi huyo. That's all about the story on page number 3. I will be going to page number 6 to see what is happening, what story has been highlighted there. We are being told a death of trade unions. Workers' lobbies are no longer powerful voices. That story is on page number 6. Na pia naona kuna picha ya Secretary General Francis Atwoli and President William Ruto wameweza kuchapishwa pale. Tunaambiwa a strong pillar in the fight for freedom and workers' rights and a political force to be reckoned with have over the years been the hallmakers of trade unions in the country. It's about the trade unions. Habari hii imeweza kuangaziwa pale, na pia kuna mambo ambayo imeweza kuhighlightiwa hapa. Tunaona the state favors pia imeweza kuwa highlighted. You have a story there about the state. Tunaambiwa registration of new unions causes a split since the unions are left competing for the same teachers, and the state has always favored unions that go to bed with it while defiant ones get punished. Unaona kwamba tunaambiwa kwamba kuna ile ambayo wale ambao wanaweza kuchaguliwa, kuna kuwa na favorism pale, na pia kuna kuwa na some divisions pale.
Na talking about dividing ama division, kuna habari hapa imeweza kuangaliwa hapa, imeweza kuangaziwa hapa about the divided. We have split of unions has hurt members. The split within the teaching service has been detrimental teachers and has affected even the kind of bargains they present on the table. Tunaona kwamba wakati wa uchaguzi kunakuwa na kutofautiana, watu wanaweza kuwa divided, na unaona kwamba wanaambiwa pia kunakuwa na favorism on that sector. That's all about the death of trade unions, workers lobbies are no longer powerful voices. Hayo ndio yameweza kuangaziwa pale. Tutakuwa tunaweza kuangazia ni yapi ambayo yameweza kuangaziwa pia katika gazeti la The Standard, tuweze kuona ni wapi tutakuwa tunatia kikomo, tuweze tuona kwamba we are now welcoming the next segment.
Yes, before niwapatie the next update, kindly let us get to hear from the Nakuru College of Commerce and Hospitality, where we are telling you we are defining a culture of professional excellence, and this is your one-stop shule ambayo tunakwambia it's the only school in Nakuru that we are advising you to go and study with them.
Nakuru College of Commerce and Hospitality is a state-of-the-art school offering holistic education from artisan levels to advanced diploma. We offer courses in food and beverage production, catering and accommodation, pastry and baking, culinary arts, tour guiding and operation, tourism management, tourism and business management, fashion and design from artisan level to higher diploma, sales and marketing, banking and finance, accountancy, business management, ICT, CPA courses, hairdressing and beauty therapy, cosmetology, electrical engineering and installation. We have short courses like public relations, event management, entrepreneurship, interior decorations. We also offer languages like Spanish, German, French, and Chinese. Our examining bodies are KNEC, ICM, KASNEB, NITA, KISM. We also have hostels for those coming from distant places. For more information or inquiries, visit us at Equator House, first floor, Kenyatta Lane, Nakuru, or call us on 0727 424698 or 0721 582532 or email at info@nakurucollege.ac.ke or visit our website at www.nakurucollege.ac.ke. Nakuru College of Commerce and Hospitality, defining a culture of professional excellence.
Yes, that is Nakuru College of Commerce and Hospitality, where we are telling you we are defining a culture of professional excellence. Visit them today at Nakuru County, the county of unlimited opportunities, Equator House, fourth floor next to Ereto Bookshop. And now this is the hour that we all have been waiting for. Tutakuwa hapa hivi na discussions hapa na pale katika studio zetu. But meanwhile, if you are watching us via Facebook, Mamlaka TV is our Facebook page and all other social media platforms that we are live. Point 146 is my channel number, Nakuru and its environs. Namba iliyo kwenye screen ni 0700899899 or 0721899899. Ningeomba tupunge hewa, tunarudi baada ya muda usio mrefu tukiwa na discussion yetu ya siku ya leo.
Step into a world of beauty and elegance, where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need. From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a handpicked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way.
But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road, adjacent to Kenyatta Avenue, on your way to Tidy's Hotel, or Carnation Building along Mosque Road, opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics. And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life. Welcome to the Curtain Shop Nakuru, where beauty meets comfort and dreams of a perfect home come true. At the Curtain Shop Nakuru, our exquisite collection of curtains, pillows and duvets is designed to breathe life into your living spaces. Our curated selection of premium fabrics lets you explore endless possibilities to complement your interior design. Whether you're looking for contemporary minimalism, timeless classics, or bold expressions of creativity, our expert team of interior designers is here to guide you. At the Curtain Shop Nakuru, we are more than just a store. We are your partners in designing a haven you love coming home to. Visit our showrooms today at Barnabas Victory Building and Barnabas Center along Sawa Road, next to Witters Building. For countrywide delivery, call us on 0712 465 695 or visit our social media pages, The Curtain Shop Nakuru. The Curtain Shop Nakuru, where every stitch we weave tells a story of comfort, beauty, and cherished memories. Welcome to... Are you ready to make your dreams of owning the perfect piece of land a reality? Look no further than S-Line Enterprises, your trusted partner in property management and land sales. Nestled in the heart of Nakuru's Dundori Road, just 15 kilometers away from the bustling Nakuru city center, at only 1.29 million shillings, our Lanet Danger project is located less than a kilometer from Danger Center in a serene environment with beautiful blue gum forest cover. At only 995,000 shillings, our Shawa Gisheha project is a haven of tranquility, located just 2 kilometers away from Sobea Center, 700 meters off the Nakuru Eldoret Highway, bearing a touch of nature and lush green gardens with amenities in close proximity. As Nakuru's growth continues, so does the value of your land. Our strategic locations on the major highway ensure that you're not just buying a plot, you're investing in a brighter tomorrow. For more information, visit our offices on the 5th floor of Highway Towers Nakuru, room 502 A and B. Call Joseph on 0723 711 074 or Naftali on 0725 386 209. Email mberejoseph08@gmail.com to begin your ownership journey today. S-Line Enterprises.
Yes, welcome back from wherever you are watching. Welcome to...
Are you ready to make your dreams of owning the perfect piece of land a reality? Look no further than S-Line Enterprises, your trusted partner in property management and land sales. Nestled in the heart of Nakuru's Dundori Road, just 15 kilometers away from the bustling Nakuru city center, at only 1.29 million shillings, our Lanet Danger project is located less than a kilometer from Danger Center in a serene environment with beautiful blue gum forest cover. At only 995,000 shillings, our Shawa Gisheha project is a haven of tranquility, located just 2 kilometers away from Sobea Center, 700 meters off the Nakuru Eldoret Highway, bearing a touch of nature and lush green gardens with amenities in close proximity. As Nakuru's growth continues, so does the value of your land. Our strategic locations on the major highway ensure that you're not just buying a plot, you're investing in a brighter tomorrow. For more information, visit our offices on the 5th floor of Highway Towers Nakuru, room 502 A and B. Call Joseph on 0723 711 074 or Naftali on 0725 386 209. Email mberejoseph08@gmail.com to begin your ownership journey today. S-Line Enterprises. Step into a world of beauty and elegance where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need.
From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a hand-picked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way. But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road, adjacent to Kenyatta Avenue, on your way to Tidy's Hotel, or Carnation Building along Mosque Road, opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics. And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life. Welcome to the Curtain Shop Nakuru, where beauty meets comfort and dreams of a perfect home come true. At the Curtain Shop Nakuru, our exquisite collection of curtains, pillows and duvets is designed to breathe life into your living spaces. Our curated selection of premium fabrics lets you explore endless possibilities to complement your interior design. Whether you're looking for contemporary minimalism, timeless classics, or bold expressions of creativity, our expert team of interior designers is here to guide you. At the Curtain Shop Nakuru, we are more than just a store. We are your partners in designing a haven you love coming home to. Visit our showrooms today at Barnabas Victory Building and Barnabas Center along Sawa Road, next to Witters Building. For countrywide delivery, call us on 0712 465 695 or visit our social media pages, The Curtain Shop Nakuru. The Curtain Shop Nakuru, where every stitch we weave tells a story of comfort, beauty, and cherished memories. Welcome to the Curtain Shop Nakuru, where beauty meets comfort and dreams of a perfect home come true. At the Curtain Shop Nakuru, our exquisite... Are you ready to make your dreams of owning the perfect piece of land a reality? Look no further than S-Line Enterprises, your trusted partner in property management and land sales. Nestled in the heart of Nakuru's Dundori Road, just 15 kilometers away from the bustling Nakuru city center, at only 1.29 million shillings, our Lanet Danger project is located less than a kilometer from Danger Center in a serene environment with beautiful blue gum forest cover. At only 995,000 shillings, our Shawa Gisheha project is a haven of tranquility, located just 2 kilometers away from Sobea Center, 700 meters off the Nakuru Eldoret Highway, bearing a touch of nature and lush green gardens with amenities in close proximity. As Nakuru's growth continues, so does the value of your land. Our strategic locations on the major highway ensure that you're not just buying a plot, you're investing in a brighter tomorrow. For more information, visit our offices on the 5th floor of Highway Towers, Nakuru, room 502 A and B. Call Joseph on 0723 711 074 or Naftali on 0725 386 209. Email mberejoseph08@gmail.com to begin your ownership journey today. S-Line Enterprises. Welcome to the Curtain Shop Nakuru, where beauty meets comfort and dreams of a perfect home come true. At the Curtain Shop Nakuru, our exquisite collection of curtains, pillows and duvets is designed to breathe life into your living spaces. Our curated selection of premium fabrics lets you explore endless possibilities to complement your interior design. Whether you're looking for contemporary minimalism, timeless classics, or bold expressions of creativity, our expert team of interior designers is here to guide you. At the Curtain Shop Nakuru, We are more than just a store. We are your partners in designing a haven you love coming home to. Visit our showrooms today at Barnabas Victory Building and Barnabas Center along Sawa Road, next to Witters Building. For countrywide delivery, call us on 0712 465 695 or visit our social media pages, The Curtain Shop Nakuru. The Curtain Shop Nakuru, where every stitch we weave tells a story of comfort, beauty, and cherished memories.
Nakuru College of Commerce and Hospitality is a state-of-the-art school offering holistic education from artisan levels to advanced diploma. We offer courses in food and beverage production, catering and accommodation, pastry and baking, culinary arts, tour guiding and operation, tourism management, tourism and business management, fashion and design from artisan level to higher diploma, sales and marketing, banking and finance, accountancy, business management, ICT, CPA courses, hairdressing and beauty therapy, cosmetology, electrical engineering and installation. We have short courses like public relations, event management, entrepreneurship, interior decorations. We also offer languages like Spanish, German, French, and Chinese. Our examining bodies are NEC, ICM, KASNEB, NITA, KISM. We also have hostels for those coming from distant places. For more information or inquiries, visit us at Equator House, first floor, Kenyatta Lane, Nakuru, or call us on 0727 424698 or 0721 582532 or email at info@nakurucollege.ac.ke or visit our website at www.nakurucollege.ac.ke. Nakuru College of Commerce and Hospitality, defining a culture of professional excellence.
Welcome to the Curtain Shop Nakuru, where beauty meets comfort and dreams of a perfect home come true. At the Curtain Shop Nakuru,
Where tunakwambia kwamba hapa ndipo unapata mahojiano ambayo yatakuwa yanakuelimisha wewe na pia yatakuwa yanakujuza ni vipi utakuwa unafanya mambo katika jamii. Leo tuko na mgeni ambaye nitakuwa nampatia fursa aweze kutuambia anatoka wapi, anaitwa nani na ametoka sehemu zipi, aweze kutuambia. Remember, today we are talking about relationships. How are we going to build our relationships? Let's hear from our guest, atuambie ametoka wapi na anaitwa nani. Karibu sana.
Thank you, Derek.
Yes.
Good morning.
Good morning too.
My name is Jonah. I am born again.
Yeah.
Na mimi ni mzaliwa wa Nakuru. This is where I call my home county.
Yeah.
Yes.
Yeah, just be comfortable. Yeah, ukuwe feel relaxed. Yeah, hapa tunaongelea kuhusu relationship. Apart from umesema you are born again.
Yes.
What else do you do kwa hii county ya Nakuru?
Okay, wonderful.
Yeah.
I am a youth minister.
Yeah.
I am a mentor.
Yeah.
I do missions with a Father mission team. I do relationship coaching, advice and all that, public speaking with Unfolding Love.
Yeah.
That one you can find it on Facebook. And I am a business person.
A business person.
In business, they call me Dr.
Yeah.
Spice.
Dr. Spice.
Yes.
Wow. That has been a very good introduction kwa wale ambao wameweza kumsikiza. Ni youth minister na pia ni relationship counselor, na leo tunaongelea kuhusu relationship. Okay. Manao nakuja katika swali langu la kwanza.
Yes, please.
When we hear about relationship, what comes in our mind? Ama mtu inafaa afikirie nini kuhusu relationship?
When relationship is mentioned, ina depend ni nani, kwa sababu watu wengi wamekuwa colonized into relationships that haukuweza kujua relationship kivyako.
Yeah. Yeah.
Ulijua relationship from borrowed knowledge, lakini relationship yenye unafaa kuelewa vizuri ni ile relationship ambayo umeexperience first hand.
Borrowed knowledge, yes. Yes.
Kumaanisha nini? That unaweza kuwa na relationship na your parent, your guardian, your teachers and all that.
Yeah.
Hizi relationships unazielewa Kivyako, kivyako. That's why mambo ya relationship inahitaji coaching, inahitaji mentorship, kwa sababu hainanga kitabu ati ita apply to everyone. Why? There are personal differences, there are personality types, kuna upbringing ya mtu, watu hawafanani. That's why unaweza kuta kuna mtu tolerant, kuna mtu anaelewa, this a personal challenge, anaelewa mtu na that weakness yake. Na pia watu wako na strength tofauti. Kuna wale wako na empathy, wengine hawajui that language ya empathy. So relationships ni wakati wewe mwenyewe umejijua. You have a good relationship with your body, with your soul and with your spirit. That way, especially tukianza pale kwa relationship with your spirit, unaweza connect with God, you can connect with your deity vizuri because you have a relationship with yourself, sorry. And then relationship with your soul, ile that unatamani sana kuenrich your soul. That's why unaweza pata mtu akisoma, it's because yeye na the soul wameconnect vizuri, anataka kubuild the soul. Lakini yule mwenye hajaweza kubuild a relationship with their own soul, ukimwambia soma, chukua advice, anasema hapana, I know everything, kwa sababu the soul hajaweza kurelate nayo vizuri. And the same applies with your body. Huogi, huvai vizuri, you have a problem with your body.
Your body, yes.
So ukiweza jielewa your spirit, your soul and your spirit, unaweza relate with other people outside, because relationship don't begin when you take it out. Relationships begin when you take it in here. Yes.
Okay, fine. You have talked about the relation between you within your body and relationship with God and relationship with the soul.
Yes.
So this type of relation, unapata kwamba we are now, kuna kitu ambayo ina come up. When now you are relating, it's different when you relate with God, different when you relate with your soul, then your neighbor. Now, let's have a look at this angle whereby unapata kwamba relationship yako ni different from your friends, your parents, even for those people who are close to you. Now sasa hapa katikati ningependa kuuliza, when relating with other people, ni nini itakuwa ina guide mtu aweze kuona ya kwamba, unajua kuna watu wengine wakienda mahali unapata kwamba kuna vita zinatokea, unapata huyu mtu maongezi yake siku zote hayakui mazuri, unapata kwamba akienda mahali ni vita zinatokea. Ni nini ina affect mtu kama huyu?
Mtu kama huyo psychologically ako na issue, ako na problem, kwa sababu ukirelate na wale watu wengine na uone kuna hitches, kuna vile kuna disconnect, ni kumaanisha kuna identity crisis. Either wewe haujaweza kujijua vizuri ili ujiwekee limitations, ujiwekee bare minimums that I cannot bend beyond here. Alafu pia kuna wale wana let go too much, that wale marafiki wengine wewe ndio wanakuguide, yani you can't think on your own. Unapata unaambiwa twende hivi, then you just follow. Unaambiwa kuna hii idea, kuna this thing is working, yani you just follow blindly. Ni kumaanisha una relate na wale watu wengine, but you don't have your barriers, you don't have your limitations, you are easy to go. Lakini wakati umejijua, unawaambianga, "All right, I hear your point, but give me a moment, nipe tu wakati, I'm coming," ili uende uangalie that idea, uone kama itawaka, kwa sababu relationship na wale watu wengine itakuwa na shida all the time. Either watu watakuchukia because una override their freedom, ama utakuwa taken advantage of if hautakuwa na kitu inaitwa discovery.
Discovery.
Discovery. Personal discovery. Mtu ajijue kwanza ili ajue nikirelate na wale watu wengine, these are my bare minimums, hapa ndio siwezi nikavuka, hapa ndio my red lines that nikivuka hapa, that is not me. Yes.
You have talked about now discovery. Now we are now coming into our main topic of discussion. Discovery. Does also relationship, ama ukijua unataka kitu fulani, will it result to the person to you you want to be with in life?
Exactly. Ukijijua, Mr. Derrick, wakati mtu anajijua, hapo ndipo unaanza kuweka mipaka ya kama hivi ndivyo niko, bas maisha yangu ninahitaji mtu anakaa ABCD. Kama haujajua venye wewe uko, utatafuta mtu, then ukute, ah, We are not connected, hakuna vibe, yani niko nje. Ama yeye anashangaa, wa huyu ndiye nilipenda. Is because wewe ulitaka mtu haraka. Ulitaka mtu haraka na haukuwa umejijua. So before you look for somebody to love you, before you look for somebody to marry, before you look for somebody to relate with, kwanza kabisa jijue, kuwa umeelewa your personality. Unajua nikikasirika huwa nafanya hivi, my level of flexibility ni nafika hapa, I can only bend this much. You see?
Yes.
Ili hata mkianza relationship na mtu unaweza ukamwambia, and by the way, if you are interacting with me, if we have to say date, if you are dating, then these are my bare minimums. I cannot do this, I cannot do this. Ili kama huyo mtu atakuja override your freedom, you can face them to the eye and tell them, hey boy, hey girl, you cannot talk to me like that. Because wewe mwenyewe umejijua, because you have your identity. Lakini kama hujajijua, people will twist you left, right and center. People will pull you, they will manipulate your mind. Na hapo ndio nakutanga so many married people wako na regrets kwa sababu waliingia into marriage lakini hawakuwa wamejidiscover.
Hawakuwa wamejidiscover.
Yes. So the partner, sorry, the partner unapata is not comfortable. The husband and the wife, neither is comfortable with each other. And that's a disaster, especially when children are in the place.
Then being comfortable in marriage, tunaongelea sasa itakuwaje mtu unapata kwamba mmeingia katika ndoa lakini tena mnafika mahali mkishaingia kwa ndoa unapata ya kwamba hauko comfortable katika hiyo ndoa. How was the relationship?
Hapo sasa, I believe we'll have time to tuelezee hapa kwa courtship na vile relationship inafaa kuanza and the best way, the wisest way of handling your relationship ili isifike mahali ukute you are married alafu that marriage inaanza kwenda downhill. Maybe to respond on that, I would say this. Marriages, wakati watu wanajidiscover in marriage, wanaanza kuona the weaknesses of the other. Alafu wanaziconsider that, your weaknesses, for me, I don't think I can bear with that. And at that time, unajua ashaanza kujiwekea the bare minimums that I'm talking about, the red lines. That, hey, although you are my wife, I cannot entertain you doing ABCD. And the wife is knowing that too late. Like, man, I'm like this. So what do I do now? Na unakuta sasa huyo naye amefika ile period ambayo hakuna flexibility anymore. Ashajijua, this is me, I've tried to change. Let me tell you, it is not easy to change a person. Hata udhani ati, oh, ati wacha tu to date. Yeah, he's just a smoker. He drinks once in a while. Let me tell you, that is a lion in waiting. Wakati that ring gets to his finger, he will reveal who he is and he will eat you alive. So ukiweza jijua mwenyewe, you will know this kind of behavior, I am not willing to entertain it. Whether it is once or twice, believe you me, that is a ticking time bomb. It will blow sooner than later.
Then we also have, unapata ya kwamba kama kumekuwa na misunderstanding mkiwa bado in that period of dating, how should you now, unaona ama what will you do in order to uona kwamba una come up with a solution, kuona kwamba you are not hurting this person, ama either ile decision ambayo wewe unataka come up with, it does not hurt any of the party?
Aha, kukua hurt kwa relationship, that is not the main solution for anything that comes up in a relationship. Why? Kwa relationship, especially when dating, hakunanga room ya kusema I am hurt. Excuse me. The other partner is communicating. He's not beating you. He's just saying, okay, well, this is how far I am willing to adjust for you. Ukiona you are not comfortable with that, like kuna consistently unakuwa hurt, unakuwa emotionally affected, the wisest thing you can do is kuhama tu.
Ni kuhama.
Because whatever they say or whatever they do that makes you una feel, ai, alinifanyia vibaya, that one is prone to come again. It will come again once, twice, thrice, fourth. You will live with that mpaka your last day. So the wisest thing you can do is akifanya kitu moja. For example, kuna wale wanasema my boyfriend or my fiancé or this and that alinislap once. Then you are trying to convince your brain that, he will never slap me again. Girl, wake up.
He will slap you twice. He will slap you thrice. He will do it again and again and again until Jesus comes back to rescue you.
About slapping, although to encourage that violence katika relationship, but we also have some things like unapata kwamba mtu anafanya kitu inakupiss off to, like unaona like, are you capable of doing this thing? Mpaka unaanza kuona ya kwamba mtu anafanya some silly things, kuona ya kwamba how will you react hata kama hajamini. Like unapata kwamba vitu zingine katika mahusiano mtu anataka kukupima tu, like where are you ama what will you take on this action. Wewe na wewe ushampiga makofi, ni hivyo ameenda. So does hiyo inaonyeshana kwamba labda hivyo itakuwa inavunja relationship mingi?
Aha. Hiyo imevunja relationship mingi na pia marriages na pia friendships. That nilifanya hivyo sikudhani uko serious. We live in the same world, but we don't truly live in the same world. Some people live in the world ya mchezo, mzaha. Some people live in the world of seriousness. When those two people meet, huyu wa seriousness alafu mfanyie mzaha, ata take whatever you did as 100% truth. Atasema you meant what you are doing. So because you were raised from a family yenye inakubali ama ina entertain ya hiyo mzaha mzaha, does not mean everybody was raised in your family. Wewe ndiye ulitoka from that world. So don't interpret your world to be a universal world. Your world is your world. Your upbringing is your upbringing. Your experiences are your own experiences. So unless you mark the boundaries that hivi ndivyo mimi nilelewa na ninachukua hii mambo vile mimi nimelelewa, sio hivyo kila mtu wako. You get that?
Yes.
And this one will answer the question that you have just asked, Derek. That hivi ambavyo mtu amefanya kitu ikaku piss off. Does it mean hamwezi relate na huyo mtu? If it happened once, I will repeat again. It was not a coincidence. It was not a mistake. That is the world they come from. So kama huwezi kubali kukaa na mtu anaweza kupiss off now and then, especially deliberately, alafu aseme I was just joking, walk away. Walk away. If it happened once, it is prone to happen again.
Again.
And it can be repeated thrice, four times, five times, mpaka Yesu arudi. And the wisest thing you can note is learn the behavior of your partner. If anapenda mzaha, na wewe hupendi mzaha, unless you are changing. And I've just said, and I will say it again, it is not easy to change yourself. Hapa kuna mtazamaji ananiangalia, you have tried to lose weight. You have tried to wake up early morning routine, jogging in the estate. You have tried to take fenugreek. You have tried to take lemongrass. You have tried to take everything that can help you lose weight. Then you have only lost 2 kgs for the last 2 years. Then you are trying to change another person. Wewe mwenyewe yako imekushinda kujibadilisha tu mwili upunguze kilo 10. Then you expect to change a brain of a human being who has intuition, who has his own will, who is living his life, have been living with that brain for 20 years. Then you try to change that person within 2 months. You are sick. Wake up.
And you can also find that we have some things zinafanyika katika ndoa, unapata kwamba not even just in marriage but before marriage, kwa sababu naona kwamba kabla kuwe na ndoa lazima kuwe na relationship hapa katikati. Unapata kwamba that period ya relationship ama courting period, unapata kwamba your partner had some amount of money, maybe he was working, she was working, na mambo ilikuwa poa sana. Then all of a sudden mmeshaingia katika ndoa and then alafu that source of income ama kama ni kazi inakatika. Does it inaweza result to breakups?
Aha, yes. Breakups huwa zinaletwa na mambo kadhaa. Moja ni wakati mtu amekuwa fed up. Ukirudia kitu moja once, twice, thrice, five times, 10 times, na huyo mtu anasikia, "Ai, whatever you are doing for me siichukui venye wewe unaichukua. Unaifanya tu kama mzaha, but kwangu haikuji kama mzaha. Unaifanya tu as a by the way, but kwangu ina land with weight." Huyo mtu, that person will walk away. Na wakati ame walk away, huyo mtu akiwa amechoka, you cannot win them back. Number two, another reason ya breakup ni wakati mtu amejidiscover.
Akaangalia the other partner, akaangalia akasema, "Ai, wewe you are, say you are a doctor and I cannot live in the same house with a doctor. I want say a business person. Or you are a career person and I want a business person. Or you are a business person and I prefer something else." Wakati huyo mtu amejidiscover that this is my line, I'm looking for somebody in this and this field. Wakati mtu amejidiscover, that one can lead to a breakup of a relationship. Then another reason for breakup ni wakati mtu amekuwa swayed away or influenced by friends, relatives and family. Hao watu, they can influence you ukae single mpaka ugonge 60 years. Why? Because the influence of family members. Hawa ni watu mmekaa na wao miaka 10, 20, 25. By the time you are 25, sasa ndio unapata another girlfriend there trying to tell you, "I will give you my whole world, you are my everything." Then the guy mwenye amekaanisha na watu 25 years, unadhani atakusikiza because mmekaa naye 2 months? It can't work like that. Every time the mind ya huyu mtu itakuwa sold out kwa hawa watu ambao amewasikia miaka yote. So wewe mwenye mmekaanisha miezi 3, you cannot win the confidence of this person within such a short time. And that's why bado kuna watu wako in marriage, but they are mama's boys and they are daddy's girls. Hata kwa marriage, but anasema, "Nataka kwenda kutembelea daddy, nataka kwenda hii weekend kwa daddy, nataka kwenda kuona mom." Or the guy says, "Nataka tuende na wewe home." Alitoka kwao, lakini bado anasikia anataka kupeleka familia yake yote waende wakatembelee, not because it is essentially relevant, no, because yeye mwenyewe amemiss kwenye alitoka.
Anataka kwenda.
So the advice of the mother will win the mama's boy mind.
Then how should we deal with those kind of people? Kwa sababu wapo, si ati tunakataa, wapo wako. How do we deal with them? Ama mtu kama huyo unadeal na yeye aje? Like hata kama ni decision making, unapata kwamba ana involve the parent, ama anasema, "Acha mimi niende nikaulizie mama atasema nini kuhusu hii maendeleo tuko nayo."
Yes. I hate to be a bearer of bad news. But kama wewe hauwezi ukakubali kuinvolve a third party in your family affairs, especially that being maybe a father or mother-in-law or any other relative around, kwa sababu wengine wako too tied to their cousins that wakitaka kufanya anything, "Kuzo, ebu kuja hivi," and that the first call they make before they call their wives or their husbands. So kama huwezi kubali such a thing and those people are doing it now, don't you think that they are going to change anytime soon? Wewe kaa ukijua, if they change, well and good. If they don't change, I am going to live with this truth, with this fact until my last hour. So the advice I can give here is ondokea mtu kama huyo kama hamwezi mkakaanisha with such a personality. Kuna wao hawaonangi makosa yao, anasema, "Hapana, this is my family. Hapana, family comes first." As true as that is, ita ruin because the other partner will feel, "I am not loved, I am not respected, I am not your first priority. Why should I neglect my own family to come and follow your family? I'm not involving my father, I'm not involving my mother, but you are involving your mother. Then why am I here if it is not between me and you?" Ondokea hiyo kitu.
So unaongelea kuhusu kuondokea. Huyu kijana ambaye anaondokewa naye ataoa nani? Kama kila mtu ambaye atakuwa anakuja atakuwa anaondoka. How will he, atakuwa yeye ataoa nani ama ataoleka kwa nani sasa?
Prophet Isaiah said that none will lack her mate. Kuna watu wanatakanga mama's boys. Kuna watu wanataka daddy's girls. Wewe kaa hivyo, if that is your personality, kaa kwenu, kaa na mom, kaa na dad mpaka upate mtu anataka mtu kama wewe. Ukikosa, have the brain and stand on your own, because of the odds, si watu wengi watataka a man mwenye anakuwa controlled by their relatives, si wengi. A lady will want, because women are territorial, they will want a man that is mine. And the advice that we share with my husband shall remain between me and my husband. Ukianza kuinvolve another person, the woman feels threatened and anashanga, ala, then another woman is coming into my territory to invade. That is the character of a lioness. And that lioness will tell the lion, "Eh, eh, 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 look at here, boy, this one, it will not work." And sasa hapo ndio unakuta amenunua kaplot Amenunua kagari na hakuambii na hujui, amekapatiana huku Nakuru, kanapiga tu shughuli tu kubeba taxi na wewe haujui. Amenunua kaploti, hujui, kwa sababu ameona this kind of a head, I'm not willing to submit to it. So atakuachia wewe na your mother, endeleeni na shughuli zako. And sometimes unakuta the divorce iko pegged to the influence of the mother-in-law into it, and they are very good mother-in-laws. Kuna wale ambao wata come into the family to give good advice, to give godly advice. Maybe they can see that the son married a loose girl. So they are trying to tell the guy, "Hey boy, look, whatever you have there is a waiting ticking bomb.
Ticking bomb, yeah.
So be warned." That so such a honest person should be listened to. Lakini wale wa kusema, "Leave alone your wife, come let us do something." That one no. That one no. Na kuna wale parents pia, let me correct them here, wa kutoka kwao home wanakuja kukaa na the son.
Na the son or the daughter.
Na anaamka mapema anasema, "Huku ni kwa kijana yangu, huku nitakaa mpaka aseme." Maybe the son ametoka ameenda kazi. Then wanaachwa two women in the same house. The wife wakes up, anashangaa, "What? Oh, mother-in-law is in the kitchen. What do I do?" Well, huyo the lady ataamka akielekea wapi? Because the mother-in-law amekuja, ametake roles zake, anampata akifua, "Nafulia kijana yangu," then wewe na watoto wako zinaachwa hapo. Nasema, "Si utafulia watoto wako, mimi nimefulia kijana yangu." Then hapo inakuwa hatari.
That is bad.
Yes. Mother-in-law visit, akae siku moja, aende kwake. Mkitaka pia nyinyi tembeeni kwake siku moja. Then that will be balanced.
But we also have kuna wale ambao labda umri umeenda sana, wanataka that care ya karibu karibu. Hasa hawa na wao watafanya namna gani? Iwapo mama yuko ametulia tu, kuna haja ya kumwambia akae siku moja kweli?
That is another case. The reason for the visit. Some can come for care, and that is very, very okay. That one is, especially in such a case, let the lady invite your mother into that home. Kwa sababu ukimuinvite wewe as the man na the lady maybe hakuwa 100%, wakati kaissue katatokea, and you know how women are, the women brain ina work that hiyo asubuhi ukimkosea, yeye anajua umeishi kumkosea siku zote. Ukiamka that morning hutaki kumwongelesha, atasema, "Wewe hata hakuna siku unaniongelesha." Unasema, "Ah ah, jana asubuhi si nimekuongelesha? Si mimi nini?" Anasema, "Hapana, umeishi hivyo, mimi hata because ana magnify the truth that you have presented to her that hour, that morning, then ata generalize everything. "Wewe hata unionangi, uniambiagi niko smart." Then unamwambia, "Ah ah, juzi tu tumekuwa picnic, the whole time nimekuambia venye uko smart, mpaka tukaenda photoshoot. Si nilikuwa nakwambia venye uko smart? Na kwa nini leo hujaniambia?" So anachukua what you said now, ana generalize, anasema hivyo ndivyo unaishi.
Ndio unaishi.
Hivyo ndivyo unakuanga tu hivyo wewe, uniambiangi. So wakati kaissue katatokea in the family, atasema, "Hapana, hata huyu mama yako kila wakati tu ananiambia." Then unauliza, "Ni kila wakati una?" "Hapana, ni jana tu na juzi tumekuwa in a conflict." Then yeye amechukua that truth, ame generalize. So such conflict na kukoseana heshima sio mzuri, but I believe the ages yenye imegonga 60, 70, how they have a sense of maturity. And I believe they are godly families ambayo they are model families that they can live together. The husband, the wife, the mothers, the fathers in law na wote pamoja. It exists. But hapa tunasema the relationship with family members and relatives should be censored.
Should be censored.
Yes.
Yeah, wow, good. Na pia utapata kwamba labda katika kufanya maamuzi ni that way of making decision, unapata maybe your partner is just there, like he's silent, she's silent, huwezi jua ni nini anajaribu kufikiria. How do you deal with that?
All right. Amepewa silent treatment.
Yeah, silent treatment. Yeye kila kitu kwake, wewe fanya vile utafanya. Ama hata hanyamaze tu, hakuna kitu atakwambia.
That is immaturity. Run away from such kind of a head. If he is silent now and he is in a relationship with you, believe you me, he will go silent when your kids are looking for school fees. He will go silent when the landlord knocks on the door. He will go silent when the auctioneers are at the gate. He will go silent when you are needed to stand. And that is a disaster. Kama huyo mtu hawezi own up their responsibilities in a relationship, just what do you think he will do when two kids are at home? Wanahitaji school fees, wanahitaji school, the uniform, or they need something else.
You see? And the cost of living inaendelea kuongezeka. Maybe anasema nimenyamaza kwa sababu sikuwa na airtime. Excuse me? The day before the airtime ran out, you knew that tomorrow I don't have a means of facilitating my connection with you. How hard was it to say, hello, I, whatever name you call your mpoa, then you tell them, tomorrow I might be off. Why? Sina credit, sina airtime, and in case nipate, I will reach out. In case nikose, uone nimenyamaza, just understand that is why. In short, there is no excuse. There is no excuse for such immaturity ya kunyamaza because you had a chance the day before. Number two, you know my number off head. Unaweza kosa tu mtu in the neighborhood wakuambia, excuse, may I borrow your phone for a moment? Let me WhatsApp someone. Then you just WhatsApp that person, hey, I'm offline today and I'm hoping tomorrow I can reach out to you. Because we are connected, I am sending this message just to show that we are together.
We are together in this.
Don't mistake my silence. It should be interpreted the right way. Yes. Kama haja communicate, that one is immaturity. And as a lady, you have a choice to look at the kind of a head you can submit to. Ukiona huyu anauma nje, ondokea roho safi, mwambie, hey boy, I admire that you are a man, but you are not the type of a man that I am looking.
I want.
You will not become the father of my children. Na honorably, you accept that. Kama yeye mwenyewe hawezi akakubali kuwa flexible, because marriage and relationship is not about compatibility. Let me correct this narrative. It is not about compatibility. It is about flexibility. Not how much you are compatible, 100%, but how much you are willing to bend for your partner. How much you are willing to be flexible so that your partner can also be comfortable. Yes.
Wow, that was good. It's my hope that for those who are watching this conversation, this interview session, you are learning something. Kumbuka hapa tunaongelea kuhusu relationships na how will you build your relationship. Remember, our numbers are open, that is 0721899899 or 0700899899, or you can also follow us on our social media platforms, that is on Facebook, Mamlaka Television, Grace Njeri Facebook page, alafu pia unipate pale kwa akaunti yangu ya Facebook, that is Nyongesa Derrick, uweze kututumia maoni yako ni yapi, ni vipi tungeweza kukusaidia pale, labda wewe ni mwathiriwa, umeweza kuathirika katika hili jambo la mahusiano, uweze kuona ya kwamba ni vipi utakuwa unasaidika, na pia utakuwa unaongea na mgeni pia uone ni vipi atakuwa anakusaidia. Kumbuka hapa ndipo unapata mambo yote ambayo yanakusaidia na yatakuwa yanakuelimisha sana katika maisha. Tutakuwa tunapunga hewa kidogo, tukirejea tuna mengi ambayo tunataka tuongezee, tuongelee na pia kuongelea, tuone ni vipi ama ni mambo yapi tutakuwa tukifanya tuone ya kwamba we now building a very strong relationship. Usiweze kuondoka, tunarudi baada ya muda mfupi.
Step into a world of beauty and elegance, where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need. From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a handpicked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way. But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road, adjacent to Kenyatta Avenue, on your way to Tidy's Hotel, or Carnation Building along Mosque Road, opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics.
And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life.
Nakuru College of
Has been the Eastline Enterprise, ambapo tunakuambia kwamba no, that has been the East Africa Cosmetics. Tunakuambia kwamba uweze kufika pale uweze kujipatia bidhaa za mapambo na urembo kwa watu wa salon na kinyozi pia muweze kufika pale. Pia relationship ukiwa pale kazini, wacha ikawe ni a very good relationship there at workplace, uweze kuona kwamba unajisaidia. Now we are coming back to our segment ambapo tunaongelea relationship, na kwa wale ambao wameweza kujiunga nasi, my name is Nyongesa Derrick na mgeni wetu wa siku ya leo anaitwa Jonah. Now wacha sasa tu focus kwa wale watu ambao sasa labda wamekuwa katika mahusiano and now tunapata kwamba wame break up. Ni vipi inafaa mtu akuwe anafanya kuona kwamba they are now building their relationship? Kama ni watu wa kurudiana waweze kurudiana, kama hawawezi rudiana pia kuweze kuwa na suluhu hapo katikati pia.
Aha, wonderful. Mme break up and sasa unataka kubuild the relationship again. Wacha nikwambie, hakuna kitu ngumu kama kubuild a broken trust. So hapa this a plain advice as a lady ama as the woman, ukiinitiate the comeback, ukiinitiate the relationship, useme, "I want us to build this." If you initiate it, then wewe ndi utakuwa the husband. The husband ataishi tu kusema, "Na ni wewe tu ulirudi, ni wewe tu uliniambia." So let the initiative come from the guy. If he does not initiate that comeback, please keep going, live your life. You are not half, you are not single. No, hiyo narrative ya kuambia you are single, you are not. You are okay the way you are. It is not a necessity. Si ati ni lazima uolewe, because kuna watu wako 40 and si lazima. Ukikosa, wewe kaa maisha yako, be comfortable. You understand that?
Yes.
Be comfortable, kwa sababu wengine unaona umegonga 30 kai, sasa the panic ina kumake you feel I'm half. Wengine wanaingia into stress, depression, na maybe hata ungegoja 2 more years and you build your career. Kuna watu wanagoja wewe ukiingia to the next level. Kuna watu wanagoja wewe ukiwa better than you are right now. Usione kama umeenda sana ama wengine. In fact, I shared with somebody yesterday, anasema she's a lady, amebuild a house, ako na gari, ako na nini. So anasema, "Oh, the type like us, sisi ndio hatupatangi watu." Kuna watu wanatafuta mtu kama wewe mwenye amebuild, mwenye ametumia mind vizuri, mwenye ameweza kubuild a business. Anajua huyu akiachiwa home ataweza kuibuild vizuri. So don't feel you are a half, don't feel that you are incapacitated. You are okay the way you are. Keep going, keep going. Hata ugonge 40, hata ugonge 45, you are okay. Keep on your track, keep building your legacy, keep building your life. Kuna watu wanakutafuta na wanataka kukupata, in fact, ukiwa to the next level. So don't be comfortable, don't pull back, don't hide. Wengine wana mask, wanasema, "Niko na gari but I'll just walk, ati ndio watu wadhani mimi nina." Hapana, kama huyo mtu hawezi akakuchukua venye uko ama anakuwa threatened na what you have, then he did not deserve you. He did not deserve you. So the man should initiate the comeback ili throughout the process yeye ndiye ataweza kusustain that marriage, that relationship. Again, when they initiate the conversation, please swallow the pride, the ego, calm down. Know your weaknesses, air them out. Mwambie, "Mimi weakness yangu ni kuongea vibaya nikikasirika." So that wakati utakasirika uongea vibaya, atajua, "Oh, alikuwa ameniambia ni weakness yake."
Alikuwa ameniambia na ni kukasirika tu, amekasirika, ata cool down.
Yes. So the bottom line, communicate. Communicate. Communicate tusema my weakness ni hii, my strength ni hii, mimi sipendi hii, mimi napenda hivi, mimi napenda ukiniambia hivi. Know the love language of your partner. Such details ndio huwa zina build a good relationship. Na kama hauta learn from the previous relationship, there is no point in entering to the next one. It will still break because a broken relationship is a reflection of two miserable fellas.
Wow, alafu umeongelea about age, ukasema kwamba maybe msichana ndio yeye anaelekea 30 na hajaoleka. So at how inafika ni period gani yenye mtu anaweza ona kwamba sasa amefika anataka kuoleka? Na pia tukiangalia kwa upande wa miaka pia, is it good for a woman to get married to a man who is younger than her, ama pia kuna mambo hapo inafaa pia iweze kuangaziwa pale?
That's a very good question, Derek. About age, hakuna ile age unaambiwa ati sasa wewe ukifika this age hauwezi ukaoleka.
Hapana.
Yes.
Kuna watu, say for example, a guy, a husband ako 60, anatafuta mtu ako 40s.
Yes. Yeah.
So na wewe unadhani ati ukifika 40 hapana, there is hope for you.
Yeah.
Kuna widowers, they are looking for people like you. Hata ukigonga 50, bado there is hope for you. Wewe, you are not as old as Sarah.
Yes.
There is still hope for you. Again, the gap between the husband and the wife, hapa we answer it this way.
Yeah.
I did psychology in campus.
Yeah.
I studied in Kenyatta University. Tunasema hivi, kuna kitu inaitwa chronological age na kuna kitu inaitwa mental age.
Yes.
Chronological age niyo unasema 2020, 2025, 20 what, it goes with the calendar year.
Yeah.
Then that's the chronological age. The mental age is the rate at which your mind is willing to grow and is able to capture things, how fast your mind is learning.
Yeah.
Na kama unaweza kuta mtu wako 15 but anafikiria vizuri, anaweza ingiana vizuri na watu wa 25 years na wa have a conversation and they make fun, then you wonder, ah, are you really 15? Because the mental age is far than the chronological age.
The chronological.
Chronologically huyo mtu wako 20 years, but mental age yake maybe is 30.
Yeah.
So unaweza pata huyu mental age yake ni 30 but mwili iko 20.
Yes.
Wakiona na msichana ako 25, still the guy is ahead of the lady.
Yeah.
Yes, because the mental age ndio muhimu kuliko the chronological age. Kuna watu wako 30 but they are reasoning like 13-year-old children. So huyo mtu hata ukimpatia mtu wa 25, they will still break up. The woman will feel depressed. The woman will feel, I did not deserve this kind of a man. Yes, all because of what? The lack of knowledge of chronological age and the mental age. So there is no model age.
Yeah.
In fact, watu waende, enda upimwe that mental age. You can get it from a clinician, mtu ambaye ako approved, ama mtu anadili na mambo ya akili, ataweza kukuambia your chronological age, your mental age.
Yes. Yeah.
Yes, so don't dwell so much on the calendar years.
Wow. The calendar years.
Yes, they can lie to you.
Yeah. Yeah, the story behind that, kuna hii trend kwa society wanasema kwamba ukiwa mtu ambaye ni mzee kukushinda, unaona ya kwamba wanakwambia umeolewa na mubaba, alafu pia hao wengine wanakwambia umeoa mumama. So like hiyo mambo tukiweza kuiangalia sana inakuwa kama ni challenge kwa society.
I agree with that. The society will keep speaking.
Yeah. Yeah.
Unaona, ukiwa mtu wa your age, watasema, "He, sasa hao watasaidiana, wameona watu wa rika moja, nani atasaidia mwenzake?"
Yeah.
Ukiwa old, anasema, "He, sasa huyu na yeye," they will still look for a loophole ya kuweka maneno yao. That's how the people are.
Yeah.
So don't listen to the people. When you are not marrying for them, you are marrying for yourself. Wakwambia umeoa mumama, ni mumama wako. Wakwambia umeolewa na mubaba, mubaba ni wako. Own your mubaba. You will not take your mubaba to them.
Yeah.
You are building your family. Na hata your family members wakianza kuongea, mark the boundary that huyu mtu, you are part of my family, not part of my marriage.
Yes.
Leave my marriage out of your conversation. This is my marriage.
Okay.
I married this one. I was married to this one. So that does not call for your input. Huyu ndiye nilichagua, ni chaguo langu, wacha nifurahie maisha naye.
Yeah. Wow. That is good. At least watu wamesikia. So kuna an answer behind that. Marry for yourself, not for the society or the family.
Yes.
Okay, now because you are coming to an end, I see we have like five, not just five, but 3 minutes remaining. I want you to tell us what are these pillars or practices that build a strong relationship.
Lovely.
Yeah.
A strong relationship is built on many factors.
Yeah. Yes.
It is a plethora of several things. It's a buffet. And every input iko na uzito wake.
Yeah.
But I can give at least three ambayo uki-adopt in your life itaweza kukusaidia a big deal.
Yeah.
Number one is communication.
Yeah.
A relationship without communication will eventually fail.
Yeah. Yeah.
A relationship ambayo haijaanza na communication eventually itaangamia.
Yes. Yes.
And number two, I will talk about friendship.
Friendship, yeah.
Kabla muanze kusema huyu ni wangu, oi, please make sure that huyo ni rafiki yako.
Yeah. Yeah.
Kama si rafiki, kuna wakati tu mtakaa kwa nyumba hivi. Then because they are not your friend, you are looking for friends on your phone. You are saying, "Ah, sasa nipigie nani?"
Yeah.
And your wife is there. Hakuna story mnaweza piga. So kama hamkuanza na friendship, hapo mtaumia.
Yeah.
And that's why we should do away with the love at first sight.
Yeah.
Yes, it has also been cited in the Bible, but that love at first sight, unakuta wakati mwingine hamukulimia the friendship, ama unakuta unakuja kumlearn later on that ai, kuna tu vitu sikuwa nimejua.
Yeah. Sikuwa nimejua.
Ni kama nilijua ningekuambia mapema that hii mi sipendi, ili ubadilishe, na ukishindwa kubadilisha then we would quit. So it should begin with friendship.
Yeah.
And finally is Christ.
Yeah.
Christ.
Yes.
Christ is the reflection of love. Christ is the reflection of true love. True love has no man than this, that a friend lays down his life for others.
Yes. Yes.
So if anyone does not know Jesus, he doesn't know love. He doesn't know what he is after is lust. That's why the world rejected Jesus, because he was talking about love. But they have loved the world because the world talks about lust. Hiyo ni tamaa. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho and everything like that.
Yeah.
That's why the teenage narrative ya kuambia watu that you can just be in a relationship anytime you feel, anytime you want, na mtu asikwambie chochote.
Yes.
That's a wrong path.
Yeah.
Anza na pale kwa friendship. Build a friendship ambayo iko founded on Jesus. Kama huyo mtu hajui Kristo, mpeleke kwa Kristo. Kristo peke yake ndiye anaweza kubadilisha mwanadamu. Akijaribu kubadilishwa na masomo hayajaweza. Akijaribu kubadilishwa na marafiki wao hawataweza. Akijaribu kujibadilisha mwenyewe hataweza. So everything that you are building, especially on marriage, let it be founded on Jesus.
Wow.
Because when everything does not make sense, Jesus becomes the sense. When there is no way in your marriage, when there is no way in your relationship, Jesus becomes the way, because he's the way.
Yes.
And that is the best, best foundation. I've talked about three. I know there are many others. I'm not A to Z of relationship. There are many advices from many people. You can also adopt them. But because of time, I've just given three.
Yeah.
That one, it should have communication.
Yes.
Know how to communicate to your partner. Know their love language. There are only 5 love languages. And you can read them, study them, know your partner's love language, whether it is physical touch, whether it is words of affirmation, whether it is gifts and all that. Know your love language so that you can communicate their love language.
Yeah.
So that the Mount Kenya people wanasema, si nimemnunulia plot, nini nyingine anataka? Apart from kununulia plot, do you touch your wife? Do you tell her, hey baby, words of affirmation that hey, you are doing well. I like how you are thinking.
Yes. Yeah.
I love your thoughts. So ukimwambia hivyo, you are speaking her language. Kama hauna the love language of your partner na mko naye kwa nyumba moja, you are sick. Wake up from that dream and begin to study your, muulize unapenda nini, or you can look at them.
Yeah.
Maybe unaonanga akiambiwa and you are a wise man, unaona amefurahia, na wewe hujawahi mrudia maneno kama hiyo, uone how he will feel.
Yeah. Yeah.
Ataona wengine wanamjua na wanampenda, wewe ndiye tu haumjui, and he will start throwing his eyes outside the marriage. Communication, I've talked about the Christ, and I've talked about friendship.
The friendship. Yeah.
Friendship.
Yeah.
Yes.
For a person who has also asked about the level of education, does it also affect relationships in less than 30 seconds?
Wonderful. I've been that 30 seconds. I will use 20 seconds and donate 10.
Yeah.
The level of education matters.
Yeah.
Because if you are a professor and you are married to a class 8 dropout, I'm telling you, your language, your communication, your ideas, your thoughts will be off.
Yeah.
So it should be close to each other. If you have a degree, get a person with a diploma. If you have a diploma, get somebody with us. Or you see even what we are saying about mental age. Kuna mtu ako form 4 but akili yake inazidi mtu ako na degree.
Yes.
So unaweza pata, it's not about the content of books.
Yes.
Hapana, it's how fast they are able to adapt to the society and the life, the change that is happening in the world.
Yeah.
Because kuna watu millionaires today, they can do finance maths so fast than yule mtu alienda college.
Yeah. Wow.
Yes.
Ni vizuri sana. Now because of time I also like for those people ambao wamekutufuatilia na labda wakatupata katikati, labda utuambie usemi wako wa mwisho kwa wale ambao hawakuwa wametusikiza ama wamekusikiza kwa majina, uweze kuambia tena waweze kukufahamu tukimalizia.
Asante.
Yeah.
Mimi naitwa Jonah. I'm born again. I'm married to Magdalene Wangari. That's my wife. And I am a business person. I sell spices, herbs, and supplements within the Nakuru city. You can reach out to me for that. And I am born again. I preach Jesus in schools.
Yes.
Maybe I've gone to where your kids study. We do school missions. We do crusades. We do events for the young people with a Father mission team, and also counseling with Unfolding Love.
Yes.
Wow. In terms of counseling, do you offer that counseling? Unaweza wapatia namba uone kama wanaweza kufuatilia ama hiyo wakufuate kwenye mitandao peke yake?
I can give out my contact. On Facebook, I'm Njoroge Jonah. Just like that, you'll get that. My business page is Dr. Spice. For relationship, you can reach out to my phone number I'm giving out now, 0727 175 708.
Utarudia tena waweze kuipata tena tuone.
Yes, Don't call right now. 0727 175 708.
708. That is 07 27 17 57 05.
08.
Yeah. 08.
Yes.
Yeah, watakuwa wanakupata pale. Hope hakuna kitu umeacha nje.
Sijawacha chochote. Just wish you well. Mwenye uko kwa relationship,
So much because of time I will be leaving there. Nitakuwa na kuomba sana uweze kufuatilia vipindi zetu siku ya leo. Wale ambao wako kwa relationship, remember we have spoken about three things: communication, friendship and your relationship with God. Hizo ndo zitakuwa zinakubuild kuona ya kwamba you stay stronger in your relationship. Hapo ndo nitakuwa natia kikomo, tuweze kuonana siku ya kesho anapopenda Mwenyezi Mungu, hapa hapa Mamlaka Breakfast. Bye bye.